Asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hari umuhungu ejo bundi wese kuza ngaha ndabivuga, arambwira ngo barabwiye ngo nabyarire umuntu ngo aramuheza idolari 2000.
Kuna kijana juzi amekuja hapa, nitasema. Walimwambia azalie mtu atampea dola 1000.
Turaturanye no Gasarani.
Hapa Kasarani tu.
Arambwira ngo none ngo refe ngo umbwiye gute?
Akauliza sasa Reverend, nifanye nini?
Ati vuibere koma shitani.
Nikamwambia toka mbele zangu, ushindwe wewe.
Wewe komesha kwirukane kure ipepo dayimoni.
Komesha na ufukuze, hiyo ni pepo.
Mapepo.
Pepo.
Pepo.
Pepo mbaya.
Uzare baguheze 2000 by'idolari.
Uzae wakupatie elfu ngapi za dola?
Mapepo.
Ariko ni nkaho ndi mu kubona ukuntu ameze.
Lakini vile namuona siku hizi.
Ngaho ya Emi.
Reka nkubaze urugero.
Acha niulize mfano.
Uri umukristo uhagaze neza muri kino gihe,
Wewe ni Mkristo, umesimama vizuri kwa nyakati hizi.
bokubwira ngo turaguheza idolari 1000
Wakikwambia tutakupatia dola 1000,
usome ku byeri
uonje pombe,
Pombe.
ukavuga ngo simbimwa kubera Kristo.
useme sitakunywa kwa sababu ya Kristo.
Usoma gusa, soma hose turaguheza idolari 1000.
Kuonja tu. Onja tu pombe, tutakupatia dola 1000.
Bamwe bakora bajuguma, ndagira ngo n'icupa ryose borimira.
Nafikiria hata si kuonja, utameza chupa mzima. Haleluya.
Peruka kuva i Bugande
Ni kuwa Uganda juzi.
nzana ngenda katisha muri basika, mfatikisha umwanya w'imbere, bishuraga amashiringi 500 arenga hejuru.
Nikaenda kwa Baska, nafasi ya kwanza unalipa shilingi 500 juu ya nauli ya kawaida.
Aba ari umwanya mwiza kugira ngo wicare neza nyine.
Ni mahali utakaa vizuri.
Noneho umunsi wo kuza kureba uje gutaha tuje, sanga umudamu umwe yaje arahicara.
Sasa siku ya kurudi nyumbani nikakuta kuna mtu ameketi pale.
Mwereke itike, ndavuga ati mfite inamba ya mbere kandi nije wicaranga.
Nikamwambia nina namba ya kwanza, ni mimi nitaketi hapa.
Yama mpaka ndavuga ngo yicaye kera ngo nishakare.
Naye akasema mimi nimeshaketi.
Yama simbizi iyo ngo dore ngiyi yaje ngo nije kwicara mu mwanya wiwe.
Akanipatia yake na mimi nikakae mahali pake.
Yewe narishuye ndenza amashiringi 500 kugira ngo nicare neza.
Mimi nimelipa nikazidisha 500 ili niketi vizuri.
Aranga yama yanga yama nyerekera yose.
Mama akakataa. Akakataa na akageuza mgongo.
Noneho ngiye conductor.
Sasa nikaambia makanga.
Ndamwereka ukuntu byagenze.
Nikamwambia vile imetendeka.
Yamaze ati vuba ugira ngo wa mugore aje gutongana, uje gutongana.
Akakuja haraka haraka. Wakaanza kuzozana, hiyo mama amke.
Numva ko umutima umbwira ngo Bizimana we wibagiwe ko uri umukristo, no mu ibisi ugomba kwerekana urugero.
Walipoanza kuzozana nikasikia Mungu ameniambia, umesahau wewe ni Mkristo. Unafaa kuonyesha mfano.
Ndavuga ngo ngiye itike yanje mpezi yawe. Mundaje wundi yanteye igipindi
Mtu juzi amenipatia story.
arambwira ngo ni mwene wacu, kunda kubivuga cyane.
Kaniambia ni ndugu yangu. Penda kusema sana.
Araza arambwira ngo none uko bimeze, ngo wawa ukomeza gukora amavuta y'abandi ngo ntabwo ari byiza,
Kaniambia sasa vile mambo yalivyo, kuendelea kufanya kazi katika upako wa mwingine si vizuri.
ngo none ngira kampani ngo hano kandi ngo bokugirira neza,
Sasa hapa nina kampuni na naweza kufanyia vizuri.
none wewe tangira ikanisa tuzoguhemba amadolari 500.
Sasa wewe anzisha kanisa, tutakulipa dola 500.
Atangira kumbwira amafaranga azomuhemba kandi aramwemerera, tuzokugurira imodoka, tuzokugura ikanisa n'ibyuma byose,
Kaniambia kuniambia pesa atanilipa na sijamkubali kazi. Takubaia gari na mengine mazuri yote.
none ga ureke kumukorera amavuta y'abandi.
Sasa acha kufanya kazi chini ya upako wa mwingine.
Ariko amapepo uva ku ndogo dayimoni zisanga kari Lusiferi.
Hivyo ndivyo pepo kuja kama Lucifer.
Lusiferi. Lusiferi.
Hivyo Lucifer
Ampembe gifaranga numa numva umunyenga.
anibembeleze kwa pesa,
Hanyuma intama nikoreye ndeze zo muri ensemble
alafu zile kondoo nimebeba za assembly nizitupe kwa sababu ya pesa.
kubera ifaranga. Ariko Imana ishimwe, ifaranga zitangira ububasha.
Lakini Mungu asifiwe. Pesa hazina mamlaka juu yangu, hazina nguvu juu yangu.
Kweli. Amen.
Wa pili.
Haleluya. Mwene data dufashe n'ubundi.
Ndugu atusaidie Matendo ya
Yes.
Mateo wa 8.
Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Cyakora muzahabwa imbaraga
Cyakora muzahabwa imbaraga,
Lakini mtapokea nguvu
Mwuka Wera nabamanukira,
Mwuka Wera nabamanukira,
akiisha kuajilia juu Roho Mtakatifu,
kandi muzaba abagabo
kandi muzaba abagabo
nanyi mtakuwa mashahidi wangu
bo kumpamya i Yerusalemu,
kumpamya i Yerusalemu,
katika Yerusalemu,
i Yudeya yose,
Yudeya yose,
Uyahudi kote
n'i Samariya,
na Samariya,
na Samaria
no kugeza ku mpera y'isi.
kugeza ku mpera y'isi.
hadi miisho ya dunia.
Amen. Kabiri, igice cya kabiri umurongo wa 2, ico gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa.
Amen.
Sura ya 2 mstari wa 2, kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume.
Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru,
Yego.
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa, upepo mkali ulitoka mbinguni,
umeze nk'umuyaga uhuha cyane,
Meze ko umuyaga uhuha cyane.
ukwira mu nzu bari bicayemo
Yego.
kaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
bose. Haboneka indimi zigabanyije
Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika
zisa n'umuriro, ururimi ruja ku muntu wese wo muri bo.
Sa n'umuriro.
na kukaa juu ya kila mmoja wao.
Bose buzuza umwuka we Mwuka Wera,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
batangira kuvuga izindi ndimi
wakaanza kunena kwa lugha nyingine
nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga.
Umwuka bahaye kuvuga.
kama Roho alivyowajalia.
Amen.
Mana urakiranuka wuzuye imbaraga, twongeye guca bugufi cyane imbere yawe, tugushima kubw'igitondo cyiza.
Amen. Wewe ni mwenye haki Mungu, umejaa nguvu. Tunanyenyekea tena mbele zako kikushukuru kwa asubuhi njema.
Izina ryawe rihabwa icubahiro Mana.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Imbabazi n'ubuntu bwawe zitubeho Mwami Yesu, kubera ko uri Imana.
Rehema zako na wema ziwe juu yetu, maana wewe ni Mungu.
Kandi Mwami Data, uriko duhagurutse imbere yawe, tugiye kuvuga ijambo ryawe, tugiye guhamya ijambo ryawe.
Tena vile tumesimama mbele zako Bwana, tukitaka kunena neno lako, tukitaka kushuhudia neno lako, tuwezeshe Bwana Yesu, tupe nguvu.
Dushoboze Mwami Imana, duhe imbaraga, kandi Mwami Databuja, tuganire ijambo ryawe nk'iryawe, kandi abaryakira nabo baryakirana ibyishimo, ribe iryiza mu buzima bwabo, kandi rigire icyo rihindura Mana.
Tena Bwana wetu, tunene neno lako kama lako, na wale wanalipokea nalo walipokee kwa furaha, liwe nzuri kwa maisha yao, tena liwe na kile kitabadilisha.
Byose bikorerwe kugira ngo icubahiro kibe icyawe none n'iteka ryose.
Yote yafanyike ili utukufu uwe wako leo na hadi milele.
Mu izina rya Yesu dusenze kandi twizeye, amen.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nongeye kunezerwa uyu munsi wa none, kandi uyu ni umunsi ugira gatatu turi hano, kuko twatangiye kuwa gatanu, kuwa gatandatu, nanone turimo turangiza.
Nafurahia tena siku ya leo. Hii ni siku ya tatu nikiwa hapa. Maana tulianza Ijumaa, Jumamosi, na leo ndio tunamalizia.
Turashima Imana rero yatubashishije.
Tunashukuru Mungu aliyetuwezesha.
Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro, kuko ntitwafashe umwanya muremure, ngo twavuganye n'intumwa mu minsi mike, biba ngombwa nyine ko tugomba kuza aha ngaha.
Mungu wa mbinguni atukuzwe. Maana hatukuchukua muda mrefu. Tuliongea na mitume siku chache, ikakuwa lazima tuje hapa.
Turashima Imana ko yatuboneye umwanya.
Nashukuru Mungu alitupa nafasi.
Imana yo mu ijuru ihimbazwe.
Mungu atukuzwe wa mbinguni.
Twari kubipanga ariko ntibikunde, ariko Imana yatumye bikunda, ihabwa icubahiro.
Tulikuwa tupange, lakini siwezekani. Lakini Mungu aliyewezesha asifiwe.
Ndashimira nanone intumwa
Nashukuru mtume aliyetualika
waturaritse hamwe n'umushumba bayoborana n'abashumba bose n'itorero ryose rya Kirisitu.
pamoja na kiongozi wanatumika naye na wachungaji wengine wote, kanisa lote la Kristo.
Imana ngo ibagirire neza.
Mungu awatendee mema.
Haleluya.
Haleluya.
Umuntu yaguhaye umwanya mwiza wo kuvuganira Imana,
Mtu akupatia nafasi nzuri ya kumnena Mungu, uyadhamini hayo, maana hayo ni ya dhamani.
uzubiha agaciro, kuko aba ari iby'agaciro, kuko iyo atabyemera ntitwari kuza, ariko Imana yabibuje.
Maana kama angekubali hatungekuja, lakini Mungu aliyesikia atukuzwe.
Imana ngo ihimbazwe. Namwe turabashimiye, twongeye kubararika kandi kugira ngo tubane muri uyu mwanya.
Nanyi tunawashukuru. Tunawaalika mara tena ili tuwe pamoja kwa muda huu.
Muri uyu mwanya twabanye,
Wakati tumekuwa pamoja,
natekereje ko tuzogana ijambo ry'Imana ibintu ibigereranyo by'Umwuka Wera.
nimefikiria tutaongea kuhusu vitu vinavyolinganishwa na Roho Mtakatifu.
Turavuga ngo ni icyenda byose, izo nizo je nabonye, wenda nabonye n'ibindi nane, ariko nizo nabonye jewe.
Tulisema yote ni 9. Labda na huko na mengine, mimi nilipata hayo. Lakini mimi yale nimepata ni 9.
Hanyuma rero ndavuga ngo tuzoganiraho tuzogarukira, nitugarura bibiri, nituganira bitatu, aho n'Imana izoba yashatse.
Nikasema tutaongea yale tutaweza. Iwe 2 iwe 3. Hiyo ndio Mungu atakuwa amependa.
Twatangiye tuvuga hejuru y'ikigereranyo cy'Umwuka Wera
Tulianza tukisema kuhusu mfano wa maji.
nk'amazi.
Roho Mtakatifu kama maji.
Amazi, turavuga ngo amazi asobanurwa ngo ubuzima.
Maji. Tukasema maji inamaanisha uhai.
Turavuga ngo iyo Umwuka Wera ageze mu muntu azazana ubuzima, ubuzima bwo guhembuka, ubuzima bwo gukorera Imana, ubuzima bwo kubana n'Imana neza, ubuzima bwo gusabana n'Imana, ubuzima bwo kubana n'abandi neza, ubuzima bwo kuba mu mibereho myiza, ubuzima bwo kubaho mu mibereho inejeje Imana.
Tukasema Roho akifika ndani ya mtu analeta uzima. Uzima wa kufufuka, uzima wa kutumikia Mungu, uzima wa kuishi na Mungu kila siku, uzima wa kushirikiana na Mungu, uzima wa kuishi na wengine vizuri, uzima wa kuishi kwa mienendo mizuri, uzima wa kuishi maisha ya kumfurahisha Mungu.
Iyo Umwuka yageze nk'amazi ni cyo azakora.
Roho akifika ndani kama roho maji, mtu hufanya hayo.
Tuvuga byinshi, tuvuga aza yeza, tuvuga aza atera umuntu gukora
Tulisema mengi. Tukasema vile anatakasa, vile anasababisha mtu azae matunda,
kwera imbuto, tuvuga ukuntu nanone azahindurwa ava mu mbaraga aja mu zindi.
vile mtu toka kwa nguvu moja hadi zingine.
Tuvuga ko ari impano izitangwa ku buntu, ntiwuyigura, izitangwa ku buntu, itangwa n'Imana.
Tukasema ni karama ya bure tu, huwezi nunua, inapeanwa bila gharama, ni Mungu hupeana.
Haleluya.
Haleluya.
Nanone twasubije, twavuze cya kabiri, tuvuga igereranyo cya kabiri, umwuka nk'umuriro.
Tulisema kitu cha pili. Cha pili kinacholinganishwa na Roho Mtakatifu, Roho kama moto.
Umwuka nk'umuriro twaravuze ngo birasobanurwa ngo ni ukwezwa.
Roho kama moto tulisema inamaanisha kutakaswa.
Kwezwa.
Kutakaswa.
Iyo umwuka w'Imana ageze mu muntu, aza atwika ingeso
Roho wa Mungu akifika ndani ya mtu huwa anachoma tabia zote za shetani, hasira, makasiriko,
za Satani, umujinya, uburakari, ibyifuzo.
tamaa za mwili.
Bibiliya ivuga ngo ntakiba muri iyi si, ikiri mu isi ngo ni ibintu bitatu gusa, ngo ni ibyifuzo by'amaso, ni ibyifuzo by'umubiri, ngo no kwibona ku by'ubugingo.
Bila sema kuna kile kiko duniani ni vitu vitatu tu. Ni tamaa za macho, ni tamaa za mwili na kujivunia maisha haya.
Ariko iyo wageze muri we, uza ugenda Ugatwika za ngeso zose.
Lakini kifika ndani yako Anaenda. Anachoma zile tabia zote zinaisha.
Zigashira. Umuntu akera.
Mtu anakuwa mtakatifu.
Noneho Yesu agasigara yihariye uwo muntu.
Alafu Yesu anaongoza mtu huyo.
Akazamwo rya jambo Pawulo yabwiye Timoteyo rivuga ngo icyakora ngo iyo kubaha Imana ngo bivanzwe no kugira umutima unyuzwe, ngo bizabivamo inyungu nyinshi.
Lile neno Paulo aliambia Timotheo linashuka. Nasema kile anafanya ila kuheshimu Mungu pamoja na moyo uliotosheka inaleta faida nyingi.
Umuntu agasigara yihariwe na Yesu, agasigara atekereza Yesu.
Mtu anabaki tu amejazwa na Yesu. Anafikiria Yesu.
Haleluya.
Amen.
Umuntu agizwe n'ibice bitatu.
Mtu ametengenezwa na sehemu tatu: mwili, nafsi na roho.
Umuntu agizwe n'umubiri, akagirwa n'ubugingo, akagirwa n'umwuka. Ariko ibiza byakira Imana, ibiza bihinduka, ibiza bikizwa ni ubugingo.
Lakini yale hupokea Mungu, yale ambayo hubadilika, yale ambayo huokoka ni uzima, ni nafsi.
Kandi ubugingo nabwo buba mu bindi bintu bitatu.
Nafsi ina vitu vitatu pia.
Ijambo rya mbere bubamo ubushake, icyo bita ngo ni will, volonté, ubushake.
Kitu cha kwanza ina mapenzi. Mapenzi. Mapenzi.
Ubushake ni iki?
Mapenzi ni nini?
Ni imbaraga ziba mu muntu zemeza umuntu guhitamo gukora icyiza cyangwa ikibi.
Ni nguvu ndani ya mtu zinaweza kubalisha mtu kuchagua kufanya kizuri ama kibaya.
Haleluya.
Amen.
Ubushake ni imbaraga ziba mu muntu zibashisha umuntu kumenya guhitamo gukora icyiza kandi n'ikibi cyangwa ikibi.
Mapenzi ni nguvu ndani ya mtu zinawezesha mtu kujua kuchagua kufanya kizuri ama kibaya.
Kandi icyo gihe cyose habe n'Imana ntizifata umuntu ngo imukoreshe idashaka.
Na wakati wote hata Mungu hawezi tumia mtu kwa nguvu pale.
Nicyo gituma ivuga ngo shize imbere yawe urugi rukinguye, ushaka niyinjire, ushaka nasohoke.
Mnasema hivi, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi, anayetaka aingie, mwenye hataki basi akae.
Ngaka gakiza.
Ndio hii wokovu.
Uzumva abantu bamwe benshi bavuga ngo
Watu wengi utasikia wakisema
hari abagenewe gukizwa,
kuna wale ambao walipangiwa kuokoka, kuna wale walipangiwa kwenda mbinguni.
ngo hari abagenewe kuja mu ijuru.
Hapana, mimi sikubaliani nao.
Jewe simemeranye nabo, kuko agakiza umwanditsi umwe yarambwiye ngo ni ubutumire, invitation.
Maana wokovu, mwandishi alisema ni mwaliko, ni mwaliko.
Haleluya.
Amen.
Uyu mushumba yokoresha ubukwe,
Huyu mchungaji anaweza kuwa na harusi, alafu apatie mialiko kila mtu, apatie kila mtu mwaliko wake.
yamara agaheza invitation mwese hano, abitorero rya Kristo akabakwiza ubutumire, ushatse akabwitaba, ushatse ntabwitabe, uwo mufata ku ngufu muze.
Anayetaka atakuja kwa harusi, mwenye hataki atakuja. Utamshika kwa nguvu aingie kwa harusi.
Yesu yazanye agakiza nka invitation, iravuze ngo ngaho uwemera ubutumire aze yinjire, utabushaka ndaza vuba.
Yesu alileta wokovu kama mwaliko, kasema ndio hii. Anayetaka mwaliko akuja aingie, mwenye hataki basi nitakuja hivi karibuni.
Mpembe umuntu wese bikwiriye n'ibyo yakoze.
Kila mtu nitamlipia aliyotenda. Ni hivyo.
Kuvuga ngo gukizwa biri imbere yawe, kubera ko Imana yaguhaye ubushake, wowe kwemera ukabwakira cyangwa ukabwihorera.
Kuokoka iko mbele yako, maana Mungu amekupa mapenzi. Unaweza kubali upokee hiyo ama uiache tu.
Kino gihe Imana ntashize gufataho.
Wakati huu Mungu atakushika kwa nguvu.
None se none iyo abantu bavuga ngo hari abagenewe gukizwa, ubwo urumva bifitemo logique, bifitemo.
Watu wakisema kuna wale wamepangiwa kuokoka, unasikia kweli mambo yanaeleweka?
Hari uw'Imana yabujije, hari uwo yabwiye ngo ntiyakire, hari utazi agakiza.
Kuna yule Mungu amekataza kuokoka, kuna yule ameambia sikutaki wewe, kuna yule hajui wokovu.
Hakabamo ijambo rya kabiri, haje bita ngo ni ubwenge.
Kuna neno la pili inaitwa akili.
Ubwenge butandukanye na knowledge.
Akili ni tofauti na ujuzi.
Ubwenge, ubwenge.
Hekima, hekima.
Mugabo umwe mu Faransa ndabiza gusobanura wenda Suzana ntibimusobanukiwe Igifaransa ndakizi, ariko naje kubigerera kereza humura.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Yaravuze ngo la sagesse, icyo bita wisdom, c'est la capacité de mettre en pratique ce que tu as appris. La sagesse, c'est la capacité de mettre en pratique ce que tu as appris. Ngo ubwenge ngo ni imbaraga umuntu agira zimubashisha gushyira mu bikorwa ibyo yumvise akabimenya.
Hekima ni nguvu mtu anazo zinamwezesha kuweka kwa matendo yale ambayo alisikia akajua.
Abantu uko wese ijambo ry'Imana riri kuvuga bakabwiriza, apostle akabwiriza, revera akabwiriza, abapasiteri bakabwiriza, abakristo bakabwiriza, abandi bakaza bakabwiriza ngo twaje, bikaza bamwe bakabyumva, bamara bagashyira mu bikorwa.
Neno la Mungu linasemwa, watu wanahubiri, mtume anahubiri, reverend anahubiri, wapastor wanahubiri, Wakristo wanahubiri, wengine wanakuja wanahubiri kama sisi vile tumekuja, wanakuja wengine wanasikia, alafu wanaweka kwa matendo haya.
Abo bafite ubwenge,
Hawa wako na hekima.
bafite iki?
Hawa wako na nini?
Ubwenge.
Hekima.
Abatazabumva rero ntibashyire mu bikorwa, sinzi nyine uko twobita, uko ni uko niko nyine bitwa.
Wale ambao hawasikii sasa, hawaweki kwa matendo, sijui tutawaita namna gani. Hivyo ndivyo wanaitwa tu.
Mu bugingo habamo ubwenge.
Ni kwa nafsi kuna hekima.
Iyo umwuka yageze mu muntu, aza atuma ubwenge bw'umuntu bukanguka, bukamenya gufata ibigomba gufatwa, bukamenya guta ibyo bagomba guta, gashyira mu bikorwa neza ijambo ry'Imana.
Roho akifika ndani ya mtu anasababisha hekima ya mtu iwe macho, ijue kuchukua kile kinafaa kuchukuliwa na kutupa kile inafaa kutupwa. Inaweka kwa matendo ya neno la Mungu.
Imana ibaha ubwenge bwo gusoma ijambo ry'Imana.
Mungu awapatie hekima kama hiyo.
Imana iguha ubwenge bwo gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana.
Mungu awapatie hekima ya kuweka kwa matendo neno la Mungu.
Habe n'ubu bamwe ntibabakoma amashi.
Wengi hawapigi makofi hata juu ya hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cya gatatu kibamwo mu bugingo icyo wita ngo ni amarangamutima, hisia.
Cha tatu ambacho huwa ndani ya nafsi ni kile wanaita hisia.
Amarangamutima ni urukundo, ni ibyishimo, ni ukurakara, ni ukugubwa nabi, ni ukugubwa neza.
Hisia ni upendo, ni furaha, ni kukasirika, ni kuwa na mood mbaya ama nzuri.
Ibyo byose ni byo bigize amarangamutima.
Hayo yote ndio hufanya hisia.
Iyo Umwuka Wera w'Imana yageze mu muntu, aza akuramo amarangamutima mabi, agashyiramo amarangamutima meza.
Roho wa Mungu akifika ndani ya mtu huwa anaondoa hisia mbaya, anaweka hisia nzuri.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Agakura mu muntu amarangamutima y'umujinya,
Anaondoa ndani ya mtu hisia za hasira na wivu na vitu vyote viovu, anaweka ndani upendo na furaha.
ishyari n'ibintu byose, agashyiramo urukundo, agashyiramo ibyishimo. Nuko mu bwenge naho niyo santere y'ibitekerezo.
Ni hivyo kwa akili nayo, pale ndipo katikati pa fikra.
Kandi iyo umuntu Umwuka Wera ageze mu muntu, ibitekerezo biba byiza.
Roho wa Mungu akifika ndani ya mtu, fikra zake zinakuwa nzuri.
Icyo cyatumye Pawulo yabwiye Abakorinto, aravuga ngo mwa Abakorinto mwe, ngo twebweho ngo dufite gutekereza kwa Kristo muri twebwe.
Ni wakati Paulo aliambia Wakorintho, akamwambia enyi Wakorintho, sisi tuna mawazo ya Kristo ndani yetu.
Haleluya.
Haleluya.
Tiyotekereza kugira nabi, tiyotekereza iby'ishari, iyo icyo azatekereza ni ukugira neza, atatekereza imfubyi zimeze nabi, azatekereza bene data baba barimbuka, azatekereza.
Huwezi fikiria kufanya vibaya, huwezi fikiria wivu. Anafikiria tu kufanya vizuri. Anafikiria mayatima ambao wanateseka na ndugu ambao wanaangamia. Anafikiria.
Ndabona arimo asoma igitabo cy'umugabo witwa Zakariyasi, hejuru y'ivugabutumwa nk'uko umaze kuyivuga.
Nisoma kitabu, mzee anaitwa Zakarias, kuhusu injilisti kama vile wamesema.
Ufite akazi keza cyane, Imana ibahe umugisha, gusa ntimugacike intege.
Mna kazi nzuri sana. Mungu awabariki. Msikate tamaa tu.
Yaravuze ngo, aravuga, ndabundi ndabisobanura zana, ndaje kubivuga mu Gifaransa, ndaje mu Kigenekerezo.
Alisema hivi,
Yaravuze ngo abazarimbuka, ngo nous sommes twebwe ngo nous sommes les responsables de ceux qui périssent.
wale ambao wataangamia, sisi.
Ndasobanura nous, ndaje bisobanure Suzanne.
Anakuja tuelezee kwa lugha ambayo tunaelewa.
Haleluya. Nous, njewe nawe, nous sommes les responsables de ceux qui périssent. C'est pas le monde, ntabwo ari isi, c'est pas les péchés, c'est pas les satans, c'est pas les démons. Nous, nous sommes les responsables de ceux qui périssent. Avuga amagambo ngo twebwe, ngo ni twebwe ba nyirayabazana batuma abantu barimbuka.
Akasema sisi ni sisi wale wanaleta, wakituma watu wanaangamia.
Kubera iki?
Kwa nini?
Aravuga ngo iyo umuntu agenda akarya ngo agasitoka muri firigo,
Anasema mtu akienda anaweka kwa fridge, anaweka nyama, maharagwe na vingine kwa fridge,
agashyiramo inyama, agashyiramo ibiki, agashyiramo iki, adashobora gutanga ngo umusanzu w'ivugabutumwa,
na hawezi peana mchango kwa injilisti,
ngo abahaye atangiya kugira ngo abantu barimbuke.
hawezi changia, anachangia ili watu waangamie.
Ngo iyo umuntu agenda akagura amahuzu, imigozi igaheka,
Mtu akienda anunua manguo, kamba zinajaa,
adashobora gutanga ituro ry'ivugabutumwa, uwo nguwo ngo ari mu bantu baha batuma abantu barimbuka.
na hawezi toa mchango wa uinjilisti. Huyo mtu ako miongoni mwa watu wanasababisha wengine waangamie.
Kuko ivugabutumwa rivuga mu buryo butatu:
Maana uinjilisti hufanywa kwa namna tatu.
hari abagenda, hari abatanga amafaranga, hari abasenga.
Kuna wale wanaenda, kuna wale wanatoa pesa, kuna wale wanaomba.
Hariho abantu bari tayari kugenda ariko badafite ifaranga.
Kuna watu wako tayari kwenda lakini hawana pesa.
Wowe nturi tayari kugenda ariko ufite ifaranga, wotanga ifaranga, ba bandi bari tayari bakagenda, inyungu murayinganya 100%.
Wewe hauko tayari kwenda lakini uko na pesa. Ukitoa pesa zako, wale wako tayari kwenda waende. Faida ni sawa sawa kwenu nyote.
Atukuzwe.
Ahimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iyo umwuka yageze mu muntu nk'umuriro,
Roho akifika kwa mtu kama moto, anasababisha hisia zake ziwe nzuri,
azatuma amarangamutima aba meza, azatuma ibitekerezo biba byiza.
anasababisha fikra ziwe nzuri, anasababisha mapenzi yawe mazuri, anachoma.
Ubushake bwa Bibiliya niko ijambo ry'Imana yavuze ejo.
Neno linasema hivyo.
Iyo ageze mu muntu azayo
Akifika ndani ya mtu, anaosha, anasafisha.
azagira gute?
Anafanya nini?
Azayotsa.
Huwa anachoma.
Izo ngeso zikurimo,
Hizo tabia bado ziko ndani yako, zile bado unaishi nazo.
izikikubamwo, ukeneye umwuka nk'umuriro kugira ngo azitwike.
Unahitaji roho kama moto ili azichome.
Namara kuzitwika ube muzima.
Akimaliza kuzichoma uwe mzima.
Haleluya.
Haleluya.
Muri ibyo yaririmbye aravuga ngo siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani,
Mwimbaji aliimba akasema, sinshobora jenyine kushinda mambo ya shetani, ariko ndasaba Imana awashe moto, awashe moto,
lakini naomba Mungu washa moto, washa moto ndani yangu.
Cyane umuriro.
Cana umuriro muri no Pentecost bikurimwo
achane umuriro muri nje.
Lobe lotekesi
byakunaniye gukuramo. Ubwira Imana ngo Mana asa umuriro muri jewe
Ambia Mungu,
kweli
kugira ngo bivemo,
washa moto ndani yangu ili mambo haya yaniondokee.
kweli. Amen.
kuko abantu benshi baratatuwe muri ibintu byinshi.
Watu wengi wako kwa mambo mengi.
Baracyari abanyamujinya mwinshi,
Wako na hasira nyingi.
baracyatukana, baracyari mu irari ryinshi, baracyari mu amacakubiri, baracyari mu inzangano, Abo barimwo bari mu ikanisa baza basenga.
Bado wanatusiana. Bado wako na tamaa mingi. Bado wana mgawanyiko ndani yao. Bado wana fitina na chuki. Hao wako kanisani wanaomba.
Ariko ngo ngiyi inkuru nziza, twakiriye Umwuka Wera nk'umuriro ufite imbaraga zo gutwika ibyo byose bigashira, ugasigara wihariwe n'Umwami Yesu.
Lakini habari njema ndio hii. Tulipokea Roho Mtakatifu kama moto akiwa na nguvu za kuchoma hayo yote, inaisha. Unatosheka na Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Ahimidiwe siku zote.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto kazi ya Bwana, moto umewaka leo, haleluya, moto umewaka. Wa baba na wa mama, moto umewaka.
Amen. Umewaka.
Vijana wasichana, moto umewaka.
Oh, oh, oh.
Moto
Umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana,
moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
umewaka. Hari umugabo, umwana w'umugabo w'umunyafurika y'Epfo,
Kuna mzee mmoja kutoka Afrika Kusini.
yarakiri umusore rero, yarataraba n'umugabo.
Alikuwa kijana bado.
Abagabo ise ngo yigeze kuba inshuti n'undi mugabo, baba inshuti cyane.
Babake alikuwa na rafiki na mume mwingine.
Bukeye ngo ya nshuti ya se irahinduka nyine, abantu baza bahinduka.
Siku moja yule rafiki wa babake akabadilika, maana watu hubadilika.
Nzabwira abantu, nzababwira ngo abantu baba waboza wita inshuti si inshuti,
Huwa anaambia watu wale unaitanga marafiki si marafiki.
murasheshe muri ubu buzima n'agashesho.
Ndio ni kwa maisha haya mna mwingine anafanya mwingine, lakini rafiki wa dhati ni Yesu.
Inshuti nyanshuti ni Yesu, kuko abantu barahinduka, ariko Yesu ntazahinduka.
Maana watu hubadilika, lakini Yesu habadiliki.
Abantu baza bahinduka.
Watu hubadilika.
Uzi umuntu mwigeze kuba inshuti akaba umwanzi wawe, azaba mubi kuruta ba bandi bose utigeze.
Unajua mtu ambaye kuwa rafiki yako akakuwa adui yako, anakuwa mbaya kuliko wale wengine ambao hawakuwa rafiki.
Inshuti nyanshuti ni Yesu.
Rafiki wa dhati ni Yesu mwenyewe.
Ba bandi mubane nabo, ariko inshuti uzogira, uzogira inshuti nyanshuti Yesu.
Wale mnaishi nao, rafiki utakuwa nao. Uwe na rafiki wa dhati ambaye ni Yesu.
Ubundi ubushuti bugira nivo zitatu.
Urafiki una level tatu.
Hari icyo bita ngo ni urukundo, akaba ubushuti, akaba ubushuti magara.
Kuna kile wanaita upendo, alafu urafiki, alafu urafiki wa dhati.
Muzamu uzi ukunda umuntu ukarega kumukunda, ukarega kumukunda, ukaba inshuti nawe, byakomeza ukaba inshuti magara.
Wewe unapenda mtu, unampenda, alafu inakuwa zaidi ya kumpenda, anakuwa rafiki yako. Ikizidi, anakuwa rafiki wa dhati.
Ariko abo bose nta nshuti y'umuntu yabo.
Lakini hao wote hakuna rafiki wa dhati.
Inshuti magara ni Yesu, abandi ni inshuti gusa.
Rafiki wa dhati moja tu ni Yesu. Wengine ni marafiki tu.
Ese uko mvuze ndarengereye cyane? Noneho babandi mwari kumwe urabaretse se?
Sasa wale walikuwa marafiki mtaachana nao juu nimesema hivyo.
Mukomeze mukundane mu izina rya Yesu.
Muendelee kupendana tu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Turavuga ngo nanone ngo iyo umwuka wageze nk'umuriro uza weza,
Tukasema roho akifika ndani ya mtu kama moto anaosha.
hanyuma ngo iyo wakuje nk'umuriro ngo uzumurika,
Alafu moto pia huangazia.
ni urumuri uza rukumurikira, ngo tuzongera gusitara.
Ni nuru inakuangazia. Hautajikwaa tena.
Umugabo wamurikiwe neza n'umwuka wera nk'umuriro, ntiyoba agisitara ku mugore wiwe, ntiyoba agisitara ku baturanyi, ntiyoba agisitaranye ahantu hose agenda.
Mzee aliyemulikiwa vizuri na Roho wa Mungu hawezi jikwaa kwa mke wake, hawezi jikwaa kwa majirani, hawezi jikwaa mahali popote.
Umugore wakiriye umwuka wera nk'umuriro ntiyoba agisitara ku mugabo, ntiyoba agisitara ku bana.
Mke aliyepokea roho kama moto hawezi jikwaa kwa mume wake, hawezi jikwaa kwa watoto wale ambao wanaachana kila siku kila siku, hawezi vumilia.
Ba bandi barimo kwirirwa batandukana buri munsi ngo ntiyo kwihangana. Uzi impamvu? Nuko imitima yabo ikimwe umwijima, ntibazabona ibibasitaza, baza bagenda gusa bagasitara uko bakiye.
Unajua kwa nini? Ni maana moyo yao bado iko na giza. Ndio maana wanajikwaa kila mahali, wanatembea tu wakijikwaa.
Ariko iyo umuntu yakiriye umwuka nk'umuriro ahabwa urumuri.
Lakini mtu akipokea roho kama moto anaangazia.
Twavuze ijambo ry'ejo, mwanditsi ryanditse Salomo, aravuga ngo umunyamakenga ngo iyo abonye ikibi kije
Mwandishi Suleimani jana tulisoma akasema mwenye maarifa akiona kikwazo mbele yake huwa anakwepa, anapita, inapita.
aza yiyeka kigatambuka. Kubera iki? Ntabwo umunyamakenga utaramukiwe n'umwuka wera n'umwe.
Kwa nini? Huwezi kuwa na maarifa kama hauna Roho Mtakatifu.
Tawe kamere y'iwacu y'ahandi twavukanye, uzamuvuga ngo naje arambona,
Zile kamera za zamani wanasema hata mimi ameniona, ataniona hata mimi, ataniona tu.
akavuga ngo naje arambona, arambona. Ariko umuntu yamurikiwe azaza wamubona gutya, kuko Satani azaza mu bintu bibiri.
Lakini mimi nimemulikiwa. Anakuja ukimwona tu. Maana shetani huja kwa vitu viwili.
Hari igihe azaza ari Satani nyine, akaba n'igihe aza ari Lusiferi.
Kuna wakati anakuja akiwa shetani mwenyewe, na wakati anakuja akiwa Lucifer.
N'igihe azaza ari Satani, Nicyo uzamubona ukamubona mu ndakamaze akaza gutuka ukamubona nyine Satani ya.
Anakuja kama shetani wakati gani? Ni wakati unaona mtu anakuja anakutukana, unaona kweli ni shetani.
Yewe nuterekwa yo mubona. Azaza ukamubona Satani, ukamubona ni Satani.
Kuna wakati mtu anakuja unaona shetani mwenyewe.
Hakaba unuzuza bana ijambo ry'Imana ngo rimwe na rimwe marayika Satani ngo azayigira nka marayika w'umucyo, akaza ari akarimi keza.
Wakati mwingine anakuja. Neno usema wakati mwingine shetani hujifanya malaika wa nuru. Anakuja na ulimi mzuri.
Kandi ngo Rusiferi ico gihe azaza ryarazaza Rusiferi,
Na ni wakati gani anakuja kama Lucifer?
azaza Rusiferi ngo iyo ashaka gutera icyaha cy'ubusambanyi,
Ni wakati anataka kuleta dhambi ya uzini.
azaza ari Rusiferi ngo iyo ashaka gutera kubiba amacakubiri,
Anakuja kama Lucifer akitaka kuleta mgawanyiko.
azaza ngo ari Rusiferi ngo iyo ashaka gukura umuntu ibihe byo gusenga.
Anakuja kama Lucifer akitaka kutoa mtu kwa nyakati za kuomba.
Tiwomubona ngo aze gutya, tiwomubona ku mugaragaro.
Huwezi muona hadharani.
Ariko Bwana asifiwe sana.
Lakini amen, amen.
Imana yabwiye Mose igice cya 3 umurongo wa 7, aravuga ngo ntacyo nzokora ntakibwiye ubwoko bwanjye, nta kizakubaho utakibonye.
Mungu akamwambia Musa, sura ya 3 mstari wa 7, akasema hakuna kile nitafanya kama sijaambia watu wangu. Hakuna kile kitakutendekea kama hujakiona.
Igisitaza sose Satani yakizana, yakizana ari Rusifero, yakizana ari Satani.
Kikwazo vyote shetani ameweka, ailete kama Lucifer, alete kama shetani mwenyewe.
Niba ufite umwuka wera nk'umuriro uzakumurikira ubashe kumutahura, numara umwiyeke atamu usigarura amahoro.
Ukiwa na roho wa Mungu kama moto, atakuangazia, alafu utambue ni nani, alafu wewe ujikwepe, apite uwe salama.
Hapo ni sawa.
Mana ishimwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwumve ijambo ry'Imana ariko mwumve ijambo ry'Imana.
Kweli.
Msikie neno la Mungu jameni.
Atukuzwe Mungu wetu.
Ahimidiwe Bwana wetu.
Asifiwe milele.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Umukristo ugihagarara waniyiga wabatijwe,
Mkristo ambaye amebatizwa, kama hao wamebatizwa leo, asimame nje azozane, atusiane.
kaba bamaze kubatizwa bari hano, agahagarara hanze agatongana agatukana, uwo kurabona ko yakira umwuka we.
Huyo kweli mnafikiri amepokea Roho Mtakatifu?
Hari abantu batatu, hari umuntu w'umubiri, hari umuntu wa kamere, hari umuntu w'umwuka.
Kuna watu watatu. Kuna mtu wa mwili, kuna mtu wa utu wa kale, na kuna mtu wa kiroho.
Haleluya.
Haleluya.
Umuntu wa kamere ni uwuhe?
Mtu wa utu wa kale ni gani?
Ni umuntu utarakizwa, ni umuntu utaravuka ubwa kabiri.
Mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili.
Umuntu wa kamere ni uwuhe?
Mtu wa mwili ni gani?
Ni umuntu wakijijwe ariko ukiyoborwa na kamere ye.
Ni mtu aliyeokoka lakini anaongozwa na utu wake wa kale.
Umuntu w'umwuka ni uwuhe?
Mtu wa kiroho ni mgani?
Ni umuntu wakijijwe kandi uyoborwa n'umwuka w'Imana.
Ni mtu aliyeokoka na tena anaongozwa na Roho wa Mungu.
Ngaba abantu batatu baba mwese.
Ni hao watu watatu wanaishi duniani.
Haleluya.
Haleluya.
Birashoboka kuko impamvu ugitukana, impamvu ugikora ya bintu byose bidakiranuka Imana, uri umuntu wakijijwe ariko ukiyoborwa na kamere.
Inawezekana kwamba sababu unatusiana, sababu unafanya yale yote mabaya unafanya, wewe ni mtu uliokoka lakini bado unaongozwa na utu wako wa kale.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Ukiyoborwa na kamere, utayoborwa n'umwuka w'Imana.
Ukiongozwa na utu wa kale, hauongozwi na Roho wa Mungu.
Ayo niyo twavuze.
Hayo ndiyo tulisema.
Tutangira ijambo ryavuze ngo twavuze ngo umwuka nk'umuyaga.
Tukasema neno la tatu, Roho wa Mungu anafananishwa na upepo.
Ikigereranyo cy'umwuka nk'umuyaga.
Upepo wa Roho,
Ikigereranyo cy'umwuka nk'umuyaga twavuze ngo niki?
mfano wa Roho kama upepo tulisema ni nini?
Iyo yageze mu muntu ngo ntaba akikikoresha, abashwa gukoreshwa n'umwami,
Akifika ndani ya mtu ajitumii tena mwenyewe, anatumiwa na Bwana.
Amen.
ntaba akikigenga, ntazi amenye uko bigenda.
Ajitawali mwenyewe, hajui mambo imetendekaje.
Turavuga ngo kuko tutazi ko umuyaga uhuha,
Kama vile upepo uvuma,
tuza uhuha ivuka sika n'ahandi hose, icyo tuba tubona gusa ni uko uhabwanye ibintu.
hatujui unaenda wapi ama unatoka wapi, tunasikia tu ukivuma.
Nuko umwuka wera w'Imana ageze muri twebwe azakora ibitangaza.
Ni hivyo Roho wa Mungu akifika ndani yetu anafanya maajabu.
Iyo ageze muri we, Pawulo yaravuze ngo si jewe ukiriho, ngo ahubwo ni Kristo uri muri je, si jewe ugikora.
Akifika ndani yako, Paulo alisema hivi, si mimi ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Si mimi nafanya kazi.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aravuga ngo inyamara ibyari indamu yaje, nabitekereje ko ari ubuhombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ngo niko kumenya Kristo, ngo kubw'uwo jewe Pawulo ngo nemeye guhomba ibyanje byose kugira ngo mutunge.
Akasema ile ilikuwa faida kwangu, nimesababisha kuwa hasara, kwa sababu utajiri usiokuwa na mfano katika Kristo Yesu. Maana huo mimi Paulo nimekubali kutoa yangu yote yapotee ili niwe na huyo Kristo.
Nari ngiye gukora ahantu, ariko reka ngaruke.
Nilikuwa karibu niguze mahali, lakini acha niache.
Hakore, hakore, hakore.
Hakika ya Mungu. Haleluya.
Hakore.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Reka nkubaze urugero.
Acha niulize mfano.
Uri umukristo uhagaze neza muri kino gihe,
Wewe ni Mkristo, umesimama vizuri kwa nyakati hizi?
bokubwira ngo turaguheza idolari 1000
Wakikwambia tutakupatia dola 1000
usome ku byeri,
uonje pombe,
Pombe. Yes.
ukavuga ngo simbimwa kubera Kristo.
useme sitakunywa kwa sababu ya Kristo.
Usoma gusa, soma hose turaguheza idolari 1000.
Kuonja tu. Onja tu pombe, tutakupatia dola 1000.
Bamwe bakora bajuguma, ndagira ngo n'icupa ryose borimira
Nafikiria hata si kuonja, utameza chupa mzima.
Kweli.
aho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hari umuhungu ejo bundi wese kuza nganda yivuga, arambwira ngo barabwiye ngo nabyarire umuntu ngo aramuheza idolari 2000.
Kuna kijana juzi amekuja hapa, nitasema. Walimwambia azalie mtu atampea dola 1000.
Tuba turanye no Gasarani.
Hapa Kasarani tu.
Arambwira ngo none ngo refe ngo umbwiye gute?
Akauliza sasa Reverend, nifanye nini?
Ati Imbere koma sitani.
Nikamwambia toka mbele zangu, ushindwe wewe.
Wewe komesha kwirukane kure ipepo dayimoni.
Komesha na ufukuze, hiyo ni pepo.
Mapepo.
Pepo.
Pepo.
Pepo mbaya.
Uzare baguheze 2000 by'idolari.
Uzae wakupatie elfu ngapi za dola?
Mapepo.
Ariko ni nkaho ndi mu kubona ukuntu ameze.
Lakini vile namuona siku hizi
Ngao ya emi.
ni kama alikula pesa hizo.
Ko muraseka. Ni bakeya.
Nyinyi mnacheka lakini ni wachache tu.
Ni bakeya. Ni bakeya mu baririmbyi, ni bakeya basore.
Ni wachache kwa waimbaji wanaweza kata.
Ni bakeya bobwirwa iryo jambo bagasimba uwo mugozi.
Ni wachache wanaweza ambiwa jina hilo wakatae neno hilo.
Yesu wakiriye, urabona ko ukwemera kuguhomba ibikugira akamaro kugira ngo ubutunge.
Yesu uliyempokea, una ushahidi kwamba unaweza kataa yote ili uwe na Yesu.
Tuve mu tureka kubesha beshana ngo amarangamutima. Iyo yaza tugasimbuka. La musique reka nanone tuzumva ariko ndagusobanurira papa. Ndagusobanurira papa.
Aseme tena kwa Kifaransa.
La musique twagaze tukiga tukiri muri secondaire baba ngo la musique ngo est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, pas au cœur, à l'oreille.
Agréable à l'oreille. Kwe.
Muziki ni nini?
Siko twagaze tuguma abize muri secondaire.
Nuko, nuko à l'oreille.
Eh? Umuziki iyo wabaye ngo ni ikintu kiza kinezeza amatwi gusa.
Muziki ni kitu furahisha masikio tu,
Ikizakera mutima. Wewe muziki umusore utarwaye, udafite malaria, nta gifu afite, nta tifoyide yamuteye, ngo nibamara kubita areke gusimbuka.
si moyo. Kijana ambaye hana ugonjwa, hana shida yoyote, wakipiga mziki atakosa kuruka namna gani?
Ariko iyo byakorewe mu mutwe, uzubivanga no gusambana, ukabivanga n'ishari, ariko iyo byaturutse mu mutima, iyo byabitse mu mutima, uzovangura.
Lakini ikifanyika ndani ya akili, unaichangia, unaifanya pamoja na wivu ama uzini, lakini ikifika moyoni unachagua kila kitu, unaweka kando.
Tenganisha mekoti kasika.
Ahimbazwe Imana.
Halubwangi yako.
Kandi abenshi simvuga shidikanya, babikorera mu mutwe, ntibiraturuka mu bugingo.
Tena wengi, sina mashaka, wanaifanyia kwa akili, lakini haijafika kwa nafsi zao.
Niyo mpamvu umuririmbyi yakereza repetition, bambwira ngo yakereje, umunwa akamawuzamura, akawuzamura, akawushiriza.
Ndio maana mwimbaji anachelewa kwa repetition. Wakimwambia umechelewa, analeta mdomo mrefu, anasema maneno kusema.
Ngo ntibamutoye kuba perezida cyangwa kondikiteri, kazama samu kazama ngo tuzohangana, tuzohangana.
Hawajamchagua kuwa kiongozi, anajiinua, anasema tutaonana.
Cyo gituma ugasanga bamwe bakagira bankunzi kondikiteri kubera ko runaka ari wiwabo amuzi, akamubabarira
Bazabasheshe.
Ndio maana unakuta wengine wanachaguana kulingana
agashesha.
Abari baheza gusa.
vile wanajuana.
Muracakorera mu mutwe, ntibiraturuka mu bwenge.
Bado mnatumia akili zenu, hamjatumia moyo na nafsi.
Kweli.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Turavuga ngo iyo umwuka yamanutse nk'umuyaga, haleluya, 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 umuntu ndaba akicikoresha, ntaba agishaka ubushake bwiwe, ntaba agishaka ibimunezeza, abasigaye akora ibyo Imana ishaka.
Tukasema roho akishuka kama upepo. Haleluya. Haleluya. Mtu ajitumii tena, afanye mapenzi yake tena, atake ya kumfurahisha mwenyewe, anafanya tu mapenzi ya Mungu.
Ubuzima bwiwe bukaba ubuzima bwo kunezeza Imana.
Maisha yake ni maisha ya kupendeza muumba wake.
Yego. Amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mu rugo rwiwe ubuzima bwawe bukabunezeza Imana.
Nyumbani kwake maisha yake ni kumfurahisha Mungu.
Mu ikanisa ubuzima bwawe bukabunezeza Imana.
Kanisani maisha ni kufurahisha Mungu.
Iyo aza yirwa.
Akishinda mahali.
Amen,
Amen.
Amen.
haleluya.
Haleluya.
Peruka kuva i Bugande,
Nilikuwa Uganda juzi,
nzana ngenda katisha muri basika, mfatisha umwanya w'imbere, bishuraga amashiringi 500 arenga hejuru.
nikaenda kwa baska. Nafasi ya kwanza unalipa shilingi 500 juu ya nauli ya kawaida.
Aba ari umwanya mwiza kugira ngo wicare neza nyine.
Ni mahali utakaa vizuri.
Noneho umunsi wo kuza kureba uje gutaha tuje, sanga umudamu umwe yaje arahicara.
Sasa siku ya kurudi nyumbani nikakuta kuna mtu ameketi pale.
Mwereke itike, ndavuga ati mfite inamba ya mbere kandi nije wicaranga.
Nikamwambia nina namba ya kwanza, mimi nitaketi hapa.
Yama mpaka ndavuga ngo yicaye kera, ngo ni shakari.
Naye akasema mimi nimeshaketi.
Yamasingiza iyo ngo dore ngiyi yaje, ngo nije kwicara mu mwanya wiwe.
Akanipatia yake na mimi nikakae mahali pake.
Yewe narishuye ndenza amashiringi 500 kugira ngo nicare neza.
Mimi nimelipa nikazidisha 500 ili niketi vizuri.
Aranga yama yanga yamanyerekera yose.
Mama akakataa. Akakataa na akageuza mgongo.
Noneho mbwiye conductor, ndamwereka ukuntu byagenze.
Sasa nikaambia makanga, nikamwambia vile imetendeka.
Yamaze ati vuba ugira ngaruka. Wa mugore aje gutongana, uje gutongana, numva ko umutima umbwira ngo Bizimana we, wibagiwe ko uri umukristo, no mu ibisi ugomba kwerekana urugero.
Akakuja haraka haraka. Wakaanza kuzozana, hiyo mama amke. Walipoanza kuzozana nikasikia Mungu ameniambia, umesahau wewe ni Mkristo, unafaa kuonyesha mfano.
Ndavuga ngo ngiye itike yanje mpezi yawe.
Nikamwambia sawa, shika tiketi yangu nipe yako.
Ndagenda nja kwicara ku nimero 78, ndicara.
Nikaenda nikaketi namba 28.
Arambwira ngo ni ngo kondekita tugo yanza akubwira amashiringi yawe. Ndamubwira ngo ayagumane.
Makanga akasema maana amekataa akupatie pesa zako.
Tugeze kuri douane Busia, arambwira ngo mubabarire, ngo sinzi uko byageze nyine, ngo se ndashaka gusubira mu mwanya wanje.
Kakataa. Tulipofika Busia akaniambia nimsamee, sijui imekuwaje. Unataka kurudi kwa nafasi yako?
Ndamubwira ngo wowe icara komeze neza, ngo none ngo gusa kugiye nabi, ndije ndi umukristo, ngomba kwihangana nkabzakira.
Nikamwambia wewe keti tu. Nikamwambia mimi ni Mkristo, lazima nivumilie nipokee hayo.
Ngo asante sana, ngo niwombeye, nitakuombeye kera kuko kera nagusengeye kubera ko nakweretse ingeso nziza.
Akasema asante, unsengere. Nishakuombea hata. Maana nimekuonyesha tunda nzuri.
Tuve mu bintu by'amahimba, tuve mu bintu byamenyerewe, dutere intambwe tugeze ubwo tugeze aho tuzotunganwa rwose, kandi tugere mu kigero cyiza cya Kristo.
Mtoke kwa vitu vya kujifanya. Mtoke kwa vitu vimezoelewa. Piga hatua. Ufike mahali tutakuwa wakamilifu kabisa. Na tufike kwa mfano mzuri wa Kristo.
Imana ngo ijuru.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Komeze muri iryo jambo nimara ndavuga irindi rimwe nze kurangiza.
Niendelee kwa hilo neno, nitasema lingine moja kisha nimalize.
Saa 7 zageze.
Saa 6 ndio imefika.
Umwanya uracahari.
Bado tuko na nafasi.
Nari mfite ubwoba bari hamwe. Nari ngize ubwoba.
Nilikuwa nimehofu.
Turacyari mu ijambo Umwuka Wera nk'umuyaga.
Bado tunasema Roho Mtakatifu kama upepo.
Twari tuvuze ijambo rya mbere ngo dukura gukora ubushake bwacu tugakora ibyo Imana ishaka.
Neno la kwanza, anatuondolea kufanya mapenzi yetu, tunafanya mapenzi ya Bwana.
Cya kabiri izo ukora.
Cha pili ambayo anafanya, anatupa nguvu.
Haleluya. Ngo uduhe imbaraga. Uduhe iki?
Anatupatia nini?
Imbaraga.
Nguvu.
Duhe imbaraga.
Anatupa nguvu.
Imbaraga zo gukora.
Nguvu za kufanya kazi.
Siko mwaririmbye? Mwavuze gute?
Tumeimba hivyo. Mlisema nini?
Tukidumu kwa maombi tutapata.
Tutapata nguvu zake Baba Mungu.
Nuko turi kuri ibintu gusa. Abakristu n'abaririmbyi byakige twabaye nk'agasuku.
Wakristo na waimbaji siku hizi tumekuwa kama kasuku.
Uzi gasuku kizigira?
Unajua kasuku fanya nini?
Uvuga kasuku, kasuku.
Ukisema kasuku anasema kasuku. Hu hu.
Uvuga he.
Ukisema yeye anasema yeye.
Niko twabaye mu ikanisa.
Tumekuwa hivyo kanisani.
Uzi impamvu?
Mnajua kwa nini?
Nuko turirimba ibitatubamo.
Ni maana tunaimba vitu haviko ndani yetu.
Iyo uririmba ibitakubamo uba uri gasuku.
Ukiimba kitu haiko ndani yako, unakuwa kasuku.
Uri gasuku gusa.
Kasuku tu ni kurudia rudia.
Niko zavuga mtakama ngo ibyo ntunze ngo naje ubwa ntazatanga icacumi, ntazatanga uza atunze nawe ubwiwe.
Mtu anaimba yale yote niko nayo na mimi binafsi ni kwa huyo Bwana. Na yeye hajitoi, hatoi hata vitu vyake.
Wacha uongo, wacha uongo.
Reka kuwesha.
Mureke kuzamubesha ku gatuti.
Msidanganye kwa madhabahu.
Tutapata na lala za kutenda kazi. Mwuka Wera nk'imbaraga.
Roho kama nguvu.
Mwuka Wera nk'imbaraga.
Roho kama nguvu.
Haleluya!
Haleluya.
Tushirikiane kama mitume, tukidumu kwa maombi tutapata nguvu zake Baba Mungu.
Tutapata nguvu zake Baba Mungu za kutenda kazi.
Uzabantu bafite intege nke zo gukorera Imana.
Unajua mahali tunatoa fikra za kutumikia Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naherutse kugwa ku nyigisho ahantu nazasoma igitabo.
Niliwahi pata mafundisho mahali nilikuwa nasoma kitabu.
Uwo mugabo arambwira ngo izo nyigisho yazigisha umwaka n'amezi abiri
Akasema amefundisha mwaka na miezi 2 kuhusu kutumikia Mungu tu.
hejuru yo gukorera Imana gusa. Amaze atibuka mu magambo yo gukorera Imana.
Alafu akashuka kwa maneno ya kutumikia Mungu.
Ariko narahumiwe kabisa. Namye nzihorera ndazifurira ndavuga ngo ntawo nuzicokoza se ngo zijane hehe.
Akafunza. Nilisema hii siwezi chokoza, nitapeleka wapi?
Muri bene wacu bameze gutya.
Kwa ndugu zangu wale.
Namye nzireka gusa.
Nikaziacha tu.
Uwo mugabo wazigishije ngo yabwiye abantu ngo bakorere Imana.
Huyo mume ambaye alifundisha aliambia watu watumikie Mungu.
Ngo babaga mu ihema, basengera mu ihema.
Walikuwa kwa hema, wakiombea kwa hema.
Abwira abantu ngo mukorere Imana twubake ikanisa.
Kaambia tutumikieni Mungu tujenge kanisa.
Abantu wapi?
Watu wapi?
Korera Imana wapi?
Tutumikie Mungu wapi?
Ngo ahitamwo kwigisha inyigisho umwaka n'amezi abiri.
Akachagua kufundisha ile somo mwaka na miezi 2 na kuomba pia.
Kandi ngo yageze abivanga no gusenga. Ngo arazigisha ngo bigeze ku mezi 7 abakristo bose ngo baba active kabisa.
Akafundisha miezi kama 7. Wakristo wote wakaanza kufanya kazi.
Ngo baramubwira ati turinze iki dukore?
Wakasema tunangoja nini?
Dukore fundraising.
Tufanye kazi. Tufanye fundraising.
Mushumba ati mwitonde.
Mchungaji ati mtulie.
Akariro gakeya na fere.
Moto kidogo acha kwanza.
Arigisha ukwezi kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, kwa 12, atangira ukwa mbere, atangira ukwa kabiri, ngo kurangire abantu neza ngo bamaze kugera neza ka kwa kundi k'igisubizo giye.
Kafundisha mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 12. Akaanza wa kwanza, mwezi wa pili kulipoisha watu vizuri wakakuwa wamekamilika vizuri.
Umunsi yahanguye abantu ngo dukore fundraising, ngo bahagurukije bubaka ikanisa umunsi umwe, bubaka ibitaro bikomeye, ngo bubaka na kaminuza ikomeye umunsi umwe.
Siku alisema tufanye fundraising. Walijenga kanisa siku moja, wakajenga hospitali kubwa na wakajenga kituo cha yatima siku moja.
Nabavuga ngo izi nyigisho ni ukubanza kuzisengera umuntu akazireka.
Kasema mafundisho haya ni kuziacha kwanza.
Ndazitegura ngo mare ndazibika ndazisinziriza.
Nikaziandaa nikaziweka pale.
Ndimo kugenda natangire rimwe na rimwe akubitaho amaso,
Kuna wakati wanaenda naziangalia tu.
kuko yavuzemo impamvu zigera ku 17 zituma dukorera Imana.
Alisema sababu kama 17 husababisha tutumikie Mungu.
Dukorera Imana gusa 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 gukorera Imana. Hari avuga impamvu 17.
Kutumikia Mungu si kukuja tu tutumikie Mungu. Alisema sababu 17.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Impamvu ya mbere yaravuze ngo iyo umuntu akorera Imana, ngo Imana izimwubaha kandi ikabana nawe.
Sababu ya kwanza alisema mtu akitumikia Mungu, Mungu umheshimu. Na tena anaishi naye.
Ikabana nande?
Anaishi na nani?
Urashaka ko Imana ikubaha?
Unataka Mungu akuheshimu?
Urashaka ko Imana yubaha mu rugo rwanyu?
Unataka Mungu aheshimiwe nyumbani kwako?
Urashaka kugendana n'Imana?
Unataka kutembea na Mungu?
Urashaka ko Imana iba mu wawe?
Unataka Mungu aishi kwako?
Urashaka ko Imana iba mu mugabo wawe?
Unataka Mungu awe kwa mume wako?
Urashaka ko Imana iba mu mugore wawe?
Unataka Mungu awe kwa mke wake?
Urashaka ko Imana iba mu mwana wawe?
Ama awe kwa mtoto wako?
Nta yindi nzira imwe gusa.
Hakuna njia nyingine.
Umuntu nankorera aza Data azamwubaha.
Mtu anitumikie, Na hivyo nitakuwa naye.
Nta faranga azazana icubahiro mu rugo.
Hakuna pesa huleta heshima kwa nyumba.
Nta mashuri azana icubahiro mu rugo.
Hakuna masomo huleta heshima kwa nyumba.
Ikimenyetso baratandukanye kandi bayafite.
Hata ishara ni kwamba waliachana na wakiwa na hayo.
Ariko inzira ya mbere, inyungu ya mbere, ngo biza bituma Imana imwubaha, yamara ikaza igatura muri we.
Lakini faida ya kwanza inasababisha Mungu amheshimishe. Alafu anakuja anaishi ndani yake.
Rukuruzi yo gukurura Imana mwanyu,
Kitu cha kuvuta Mungu kwako, jifunze kumtumikia.
wiga gukorera Imana. Rukuruzi izatuma ikurura Imana ikaza mu wawe, nta kindi, wiga gukorera Imana.
Kitu kitavuta Mungu akuje kwako, si kingine. Jifunze kutumikia Mungu.
Maze kubimenya, maze kubimenya, si amakuru, si amakuru.
Ungejua baada ya kujua hayo, si habari, si kipindi.
Oya, si igipindi. Nabwiye umugore n'abana ati mwamenye, twageze tuvuga kera tukiri abana tukavuga ngo ndatoye ndagahora ntora.
Niliambia mke na watoto, tulikuwa tunasema kitambo.
Muzi imisomo, nabwiye umugore ati natoye, natoye, mbwira abana ngo twatoye.
Siku nilisema nimepata, Kaambia watoto tumepata.
None nuko tugira gahunda ihoraho mu wacu ya buri wa gatandatu, jewe n'abana n'umugore, na nijoro naratashe, na nijoro naratashe turayikora.
Sasa tukafanya kitu ambacho hufanya kila Jumamosi. Hata usiku nimeenda nyumbani tukafanya hivyo.
Bavuga ngo wabonye angahe mu cyumweru, wabonye angahe mu cyumweru, na mutoya wa twabonye angahe mu cyumweru, nabonye angahe, uzatanga angahe, ngashira iriya ngofero nzangana nayimereye, umuntu wese agashiramo.
Unauliza umepata ngapi wiki hii? Ngapi wiki hii umepata? Tumepata pesa ngapi wiki hii? Utatoa ngapi wewe? Nikaweka ile kofia mimi huvaa.
Tugira comptable niyiga nkayamuheza nkajana mu ikanisa,
Tuna mtu ambaye tuwekea pesa Jumapili tunapeleka kanisani.
Amen.
kuko niryo banga, niryo banga.
Maana hiyo ndio siri.
Niba ushaka kugira ngo Imana ikumenye ikubahe, niba ushaka kugira ngo Imana ije mu rugo rwawe, nta kindi gusa, iga kuyikorera.
Ili Mungu akujue kwamba upo. Kama unataka Mungu ashuke kwako, hakuna kingine. Jifunze kumtumikia.
Haleluya.
Kweli. Amen.
Kuko Dawudi yaravuze ngo abera bo mu isi ngo nizo mfura nishimira.
Daudi alisema hivi, watakatifu, waungwana wa duniani ndio Mungu hufurahia.
Full stop. Imana ntizayishimira umuntu ngo agire izuru rirerire, ngo ni inzobe, ngo afite amafaranga, ngo yabonye visa, ngo yagiye he.
Mungu hafurahi mtu maana ako na pua refu, ama ni mweupe, ama juu ako na pesa, ama amepata visa, ameenda wapi.
Ikintu kimwe kizashishima Imana gusa, abera
Kitu moja tu sababisha Mungu afurahie mtu.
Amen.
bo mu isi nizo mfura nishimira.
Watakatifu wa duniani ndio Mungu hufurahia.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Atukuzwe!
Amen.
Ahimidiwe.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Atukuzwe!
Amen.
Asifiwe.
Ahimidiwe!
Ashangiliwe.
Amen.
Pewe sifa!
Amen.
Amen.
Ah!
Haleluya.
Izindi 16 nigira igihe nkagirwa amahirwe kuzozigisha, nzozigisha.
Zingine 16 nikineemeka kufundisha nitafundisha.
Amen. Dusomere papa umwuka nk'umuriro, umwuka nk'umuyaga utanga imbaraga.
Tusomee roho kama moto, roho kama upepo, utoa nguvu.
Igitabo cya mbere cy'Abami,
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
umurongo wa 10, igice cya 19 umurongo wa 11.
19 mstari wa 11.
Abami ba mbere igice cya 19 umurongo wa 11.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11.
Twumve izo mbaraga Umwuka Wera azatanga.
Tusikie hizo nguvu Roho Mtakatifu utoa.
Haleluya.
Abami ba mbere 19:11.
Wafalme wa Kwanza 19:11 mstari.
Iramubwira iti sohoka.
Iramubwira iti, ibwira Eliya ati Eliya we sohoka.
Na ngoja Kiswahili nao.
Bwana akasema, tokeni nje ukasimame juu ya mlima.
Uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka.
Uhagarare imbere y'uko, imbere y'umusozi, imbere y'Uwiteka.
Juu ya mlima mbele za Bwana.
Uwo mwanya Uwiteka amucaho,
Uwo mwanya Uwiteka amunyuraho,
Kwa kuwa Bwana yu karibu kupita hapo.
maze umuyaga mwinshi wa serwakira
maze umuyaga mwinshi wa serwakira
Kisha upepo mwingi na wenye nguvu
uraza usatura imisozi,
uraza ngo usatura imisozi,
ukapasua ile milima
umenagura ibitare imbere y'Uwiteka.
umenagura ibitare.
na kuvunja-vunja miamba mbele za Bwana.
Umenagurira ibitare imbere y'Uwiteka.
Yego,
Na kuvunja-vunja miamba mbele za Bwana.
Ariko Uwiteka yari atari mu muyaga.
Uwiteka arataraza mu muyaga,
Lakini Bwana hakuwemo katika ule upepo.
wari umwuka gusa.
Hiyo ilikuwa ni roho tu.
Aha, nuko Imana iguha umugisha.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ngo arambwira ngo Eliya we sohoka, hagarara ku musozi.
Elia, toka nje. Simama kwa mlima.
Ngo arasohoka, agisohotse ngo haza umuyaga wa serwakira, ngo umenagura ibitare.
Musa akatoka. Alipotoka Elia samahani, kukakuja upepo mwingi ukavunja vunja miamba.
Imbaraga.
Nguvu.
Haleluya.
Amen.
Hari ibitare Satani yubatse mu mutima wawe,
Kuna vitu shetani amejenga ndani ya moyo wako.
hari ibitare Satani yubatse mu rugo rwawe, hari ibitare Satani yubatse mu itorero ryanyu bikeneye kumenagurwa n'imbaraga z'Umwuka Wera.
Kuna miamba shetani amejenga juu ya maisha yako. Hata kwa kanisa lako kunayo. Vinahitaji kuvunjwa vunjwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Rimwe na rimwe hari ibyo tuza turwana na byo tudashoboye.
Kuna wakati tunapigana nazo na hatuwezi.
Bishoboye kugira gute? Bisaba ko dusenga Imana gusa.
Inatuomba kuomba Mungu sana.
Imana ikohereza umwuka nk'umuyaga, nk'imbaraga zimenagura.
Mungu atume roho kama upepo, kama nguvu, zivunja vunje.
Umugabo niba ari yubatse nk'urutare, rimwe na rimwe kumusakuza no kumubwira menshi tukaza ubikora, Uzubwira Imana.
Mzee kama amejengwa juu ya mwamba, mara nyingine kumwambia mambo mengi Usifanye hivyo. Huwa unaambia Mungu.
Umunsi Imana yohereje umuyaga w'Umwuka Wera, uzomenagura bya bitare, Umutima wubohoke.
Siku Mungu alituma upepo kwa alama Roho Mtakatifu, itavunja ile miamba yote. Alafu mzee awe huru.
Amahane yagira agashire.
Ile fitina alikuwa nayo ishe.
Imana amahoro mw'Imana mwiza.
Awe mtumishi wa Mungu mzuri.
Amen. Nta bitare biri iwanyu.
Hakuna miamba kwenu.
Nta bitare biri mu mutima wawe.
Hakuna mwamba moyoni mwako.
Bitare n'uburyo bushoboka nta birimo.
Hakuna miamba ndani yako.
Nta biriho.
Hakuna ile uko nayo.
Niba bihari, birasaba Umwuka Wera nk'imbaraga zifasha kubimenagura mu izina rya Yesu.
Kama viko, inahitaji Roho Mtakatifu kama nguvu ili ivunjavunje katika jina la Yesu.
Ibyo bitare biri iwanyu, biri mu mutima wawe, nibimenagurike mu izina rya Yesu.
Hiyo miamba iko moyoni mwako, ivunjika katika jina la Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe.
Amen.
Ahimidiwe Bwana wa majeshi.
Milele na milele.
Haleluya.
Haleluya.
Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu.
Nari kufa kwa Yesu
Hakuna woga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko nakao
kuwa nakao ninastahili ni heri sana milele
nakambali ya uzani hatia dhambi hukumu, na kwa imani nikisima adui watakimbia, nayo mawazo ya giza tu hayatapata nafasi humo.
ya uzalimu na kwa imani nikisimama ayo nayo mawazo yako akana kaumo ninastahili ni heri sana milele.
Nakao Zakozwe n'intumwa kabiri no mu gice cya kabiri.
Matendo ya Mitume 2
Turacyari kuri iryo jambo umwuka nk'umuyaga, ariko utanga iki?
bado tuko kwa hilo neno roho kama upepo hutoa nguvu.
Imbaraga. Cyakora muzahabwa imbaraga, Mwuka Wera n'abamanukira.
Mtapewa nguvu Roho Mtakatifu akiwajilia.
Kabiri na kabiri byakozwe n'intumwa papa.
2:2 Matendo ya Mitume.
2:2. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru,
Ghafla sauti kama mvumo mkubwa
umeze nk'umuyaga uhuha cyane,
Umeze nk'umuyaga uhuha cyane,
na upepo mkali uliotoka mbinguni
ukwira mu nzu bari bicayemo.
ukura mu nzu y'abarimwo.
ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
Haleluya.
Amen.
Uzana umuriri mwinshi cyane, wuzura mu nzu y'abarimo.
Sauti kubwa sana ikajaa kwa hiyo nyumba.
Abari barimo ngo batangira kuvuga ku ndimi.
Wale walikuwa ndani wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Umva ukuntu nari ya makuru ya wa mugabo sinarangije mu Afurika y'Epfo.
Habari za yule mzee wa Afrika Kusini sikumalizia.
Noneho wa mugabo amaze kwica se,
Sasa alipoua baba ya huyu kijana,
nawe ngo yari umwana muto, amuca amaboko yombi, amutema amaboko yombi.
naye alikuwa kijana mdogo, akamkata mikono yote mbili.
Ngo amare kumukora ubwo bugome, ngo aragenda aratura.
Baada ya kumfanyia unyama huo, akaenda akaishi.
Ariko ya mwana Imana yaje kumugira neza arakira.
Lakini Mungu alikuja kumtendea vyema, akaokoka.
Yubaka ikigo cy'imfubyi, abashyiramo benshi.
Akajenga kituo cha mayatima, akaweka wengi pale.
Wa mugabo wishe se nawe arapfa.
Yule mume aliyeua babake naye akakufa.
Amaze gupfa, ngo urugo rwe rumererwa nabi cyane.
Baada ya kufa, familia yake ikateseka sana.
Wa muhungu amenya kuko wa mugabo inshuti ya se ngo abana bapfuye, kandi ngo iyo yapfuye n'abana bamererwa nabi.
Yule kijana akajua kwamba yule rafiki wa babake alikufa, watoto wakakuwa na shida.
Ngo aragenda arabwira ngo nibamuzanire abo bana.
Akaenda akasema, mletea watoto.
Ngo baramuzana, ngo bari kubazana arabakira.
Wakaleta watoto. Akawaleta.
Ngo bari kubakira abashira mu kigo cy'imfubyi.
Akawakaribisha na kuweka kwa kituo cha mayatima.
Aravuga ngo muza murya, munywe, muryame mugure neza.
Akasema, mwe mnakula, mkunywe, mlale, msikie vizuri.
Ngo amare kubashyiramo, yandika hariya ku muryango, aravuga ngo nshewe, ngo ndihoreye ku mwanzi wa papa.
Baada ya kuweka ndani, akaandika pale mlangoni. Akasema, mimi nimejilipishia kisasi kwa adui, I mean kizazi kwa adui wa baba yangu.
Adui wa nihoreye
Nimejilipizia kisasi.
kisasi, kisasi nihoreye.
Nimejilipizia kisasi.
Urangwa izo nizo mbaraga se niziwe usaza. Utekeza umuntu wishe so akagutema amaboko,
Unafikiria mtu aliyeua babako akakukata mikono,
Wamara ugafasha abana be ngo niko kukwihorera umwanzi,
alafu unasaidia watoto wake, hiyo ndio kujilipizia kisasi?
nta kindi cyo bikora, ni imbaraga z'Umwuka Wera zazigeze mu tuzi.
Hakuna kingine unaweza fanya hivyo ila nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Imana ishobora bishaka.
Tumpe Bwana utukufu.
Tusikiviwe Yesu Kristo mwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Waweza tu maneno la uzima ibadilishe yote,
La uzima libadilishe yote,
Usiyafanye
Hayo yote bado nitaamini.
bado nitaamini we. Haleluya.
Haleluya.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Ahimidiwe Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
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 Mutaje wundi yanteye igipindi.
Mtu juzi amenipatia story.
Arambwira ngo ni mwene wacu.
Kaniambia ni ndugu yangu.
Kunda kubivuga cyane.
Penda kusema sana.
Araza arambwira ngo none uko bimeze.
Kaniambia sasa vile mambo yalivyo.
Ngo waba ukomeza gukora amavuta y'abandi ngo ntabwo ari byiza.
Kuendelea kufanya kazi katika upako wa mwingine si vizuri.
Ngo none ngira kampani ngo hano kandi ngo bokugirira neza.
Sasa hapa nina kampuni na naweza kufanyia vizuri.
None wewe tangira ikanisa.
Sasa wewe anzisha kanisa.
Tuzoguhemba amadolari 500.
Tutakulipa $500.
Atangira kumbwira amafaranga azomuhemba kandi aramwemerera.
Kaniambia kuniambia pesa atanilipa na sijamkubali kazi.
Tuzokugurira imodoka, tuzokugurira ikanisa n'ibyuma byose.
Takubaia gari na mengine mazuri yote.
None ga ureke kumukorera amavuta y'abandi.
Sasa acha kufanya kazi chini ya upako wa mwingine.
Ariko amapepo uva kundoka dayimoni zisanga kari Lusifero.
Hivyo ndivyo pepo kuja kama Lucifer.
Lusifero.
Hivyo Lucifer
Amembe gifaranga numa numva kumunyenga.
anibembeleze kwa pesa,
Hanyuma intama nikoreye ndeze zo muri assemblée
alafu zile kondoo nimebeba za assembly nizitupe kwa sababu ya pesa.
kubera ifaranga. Ariko Imana ishimwe.
Lakini Mungu asifiwe.
Ifaranga zitangira ububasha.
Pesa hazina mamlaka juu yangu, hazina nguvu juu yangu.
Kweli. Amen.
Ndamubwira ngo reka nzo gutekerezaho.
Nikasema sawa, nitafikiria.
Gitondo ndamuhamagara.
Asubuhi nikampigia.
Yewe bene wacu ni benshi kabisa. Hari abari hano, hari abari i Burundi, hari n'abana ahandi.
Ndugu zangu ni wengi kweli, wale wako hapa, wale wako Burundi, na kuna wengine mahali pengine.
None ugende ubahe uyo nzu ariko njewe.
Sasa uende uwapatie, lakini mimi ati akasema ni wewe nilikuwa nimefikiria.
Ngo yaga ngo niwe nari natekereje. Basa ntibikunze kabisa.
Nikasema mimi haitawezekana.
Ntibikunze kabisa.
Haitawezekana.
None utekereje ko uwo munsi sinzi ukuntu nabitekereje, umwe mu batuvukana arabimenye.
Nilifikiria mmoja, ndugu zangu akajua habari hiyo.
Yamaze araza aranyegera.
Kisha akakuja kwangu.
So wumva uri muzima.
Kaniambia wewe unafikirianga vizuri, lakini unafikirianga vizuri wewe.
Kumva uri muzima. So wumva uri muzima. So wumva uri muzima. Uko se uba ushatse kuvuga iki?
Sasa unataka kusema nini?
Avuga ndaceceka ndamwihorera.
Akasema mambo mengi. Nikanyamaza nikamwacha.
N'iri joro naranivuze mu wanje iryo jambo.
Usiku nimeyasema kwangu.
Ndababwira ngo mwana wa mama, dusangiye amaraso, dusangiye ibere,
Nikwambia mwana ndugu yangu, tumenyonya titi moja, tuna damu moja.
ariko hari icyo tudasangiye, umuhamagaro ntituwusangiye.
Lakini wito ni tofauti sana.
Kweli.
Amaraso turayasangiye,
Yeah.
Damu tunachangia ndio.
konsi ibere rimwe, ibyo tuzobihuriraho, tuzofashanya.
Tumenyonya titi moja. Hapo tutakutania pale, tutasaidiana.
Ariko umuhamagaro, umunsi Imana impamagara ku Kabingo, iyo
Lakini kwa wito, siku Mungu ameniita
Kabingo
Kabingo 89, ukwezi kwa 12, mu kwezi kuri Noel, mu butayu kuri Rwiko, ntitwari kumwe nawe.
nikiwa huko milimani 89 mwezi wa 12, ilikuwa wakati wa Krismasi, jangwani huko kwa maombi, hatukuwa pamoja na wewe.
Nari jenyine mu kibira, nari jenyine mu kibira, twarabanaga na mwene data Rune.
Nilikuwa peke yangu kwa shamba.
Nari nagiye mu butayu nijoro, ngenda mu kibira jenyine. Nari umwana w'imyaka 15, nari nkiri muto cyane.
Nilikuwa nimeenda huko kwa maombi peke yangu shambani. Nilikuwa mdogo sana.
Ndaramaye nikanga amababi yatibuka ngakikanga, ariko ngakomeza ngasenga.
Nilikuwa naogopa ogopa hata mawe ikianguka majani, amin.
Saa 8 hururuka imbaraga, hururuka imbaraga, yo tuzobyibagirwa we.
Saa 8 za usiku nguvu zikashuka. Nikajazwa nguvu. Sitawahi sahau hata kidogo.
Muri ngo sitaisahau na siku hiyo neema rigasha lengori
Ndio.
aliponiokoa Yesu.
bimaye gani. Ndambwira ngo uwo munsi
Asubuhi waya.
Kasema hiyo siku hatukuwa pamoja nawe.
twari kumwe nawe, nari jenyine mu kibira.
Nilikuwa peke yangu shambani.
Kubera iyo mpamvu dusanga ibindi byose, ariko umuhamagaro
Tuchangie mengine yote sasa, lakini kwa wito kaa kando.
distance.
Kaa kando.
Uko Imana uri kumva abantu bakamagara hano niyinga,
Unasikia watu Jumapili, Mungu asifiwe.
Imana ishimwe ngo nabonye Imana, ngo umufuko wari wawe, umufuko kera ngo wari washize, umufuko w'ifu wari washize, ngo tumare, ngo mbona ngo ugende kujya gusohoke, ngo namakura n'Imana.
Nimeona Mungu. Ilikuwa nimeishiwa. Nilipotoka tu nikakutana na Mungu.
Yo Imana yawe ni kawunga,
Mungu wako ni unga kweli.
ariko iyo Mana za kawunga.
Lakini huyu Mungu wa unga tu.
Ngo nukuri ngo nari ntegereje visa, ngo byari byaragize gute, ngo none ngo nanye ngo ngira ngo Imana, ngo ariko nahuye n'Imana,
Hakika nilikuwa nangoja visa, nilikuwa nimekosa.
Mbona Imana.
Lakini nikakutana na Mungu.
ngo mbaye ngende, ngo namanuva telefone, ngo barampamagaye, ngo ejo uzoje gusinyira flight.
Nikasikia simu amenipigia. Kesho kuja usaini unaenda ng'ambo.
Ese flight nibura utuzoyireka?
Je, ukikosa hiyo visa ama hiyo unga?
Imana yawe niba ari kawunga, kuko Imana yacu igihe kimwe tuba tuyikurikira tunezerewe, ikindi gihe tukayikurikira tubabaye.
Mungu wetu wakati mwingine tunamfuata tukiwa na huzuni, wakati mwingine tukiwa na furaha.
Kila wakati hatupandi mlima, mlima wa kutii Mungu huwa wakati mmoja tukiupanda na machozi.
Kweli. Msozi wo kubaha Imana ko tuzamuka turira.
Na urudilie neno hili. Wakati mmoja mlima wa kumheshimu Mungu, mlima wa kumtii Mungu, kila wakati huwa mara moja huwa tunaupanda tukilia, tukitoa machozi.
Lakini tunaendelea kumpenda na kumtumikia.
Amen.
Kweli.
Niba Imana yawe ari igihe unezerewe, niba Imana yawe ari igihe wabonye kawunga, umunsi kawunga izobura uziba.
Kama Mungu wako ni wakati tuko na unga kwa nyumba, wakati utakosa unga hautakuwa na Mungu huyo basi.
Reve. Haleluya.
Amen.
Atukuze Mungu milele.
Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Asifiwe.
Haleluya.
Hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini.
Fanye hayo yote bado nitaamini.
Habe niyo twabura, habe niyo tutokwambara, habe niyo visa zitokunda, habe niyo ibyo dutekereza bitogenda neza, bado tutaamini kuko Imana irenze kawunga, irenze visa, irenze byose.
Hata tulale njaa, hata tusivae, hata tusipate visa, hata mambo yasiende vile tunataka, tutaamini tu. Mungu ni zaidi ya unga, ni zaidi ya visa. Mungu ni zaidi ya hayo yote.
Nibikunda, nibishaka, izobiduha tubihimbaza Imana.
Ikitaka atatupatia haya, tumtukuze.
Nibitaduha bado tutaamini.
Kama basi kuja haraka, tutamtukuza tu.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuragira ngo kubona imodoka muri iki gihugu kuragira ngo biroroshe.
Unafikiria kupata gari kwa nchi hii? Unafikiria ni rahisi?
Naje mbone nzagenda hano kundi mugenda ba motari hanga akagenda nanga amadolari 500 ku kwezi, 65,000 Kenya shillings,
Nami nikuwe natembea tembea na gari yangu. Dola 500 kwa mwezi. Kwa sasa ni 65,000 za Kenya.
ukayabona ku kwezi.
Unayapata kila mwezi.
Kurango ngo biroroshe, ariko kubera kuko inzira byajemo, sinanze amafaranga, sinanze amafaranga, nanze inzira byajemo intandukanye n'Imana.
Unafikiria ni rahisi? Lakini maana Yesu, sijakataa pesa. Nimekataa njia ambayo imekuja nayo ya kunitenganisha na Mungu.
Cogese kurumva ko nazamutse nezerewe se?
Wakati unafikiria nitakuwa nafurahia.
Kandi muri kino gihugu ndi mu bantu baciriritse bafite ifaranga nkeya, ndi mu bantu baciriritse kabisa bafite ifaranga nkeya.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao ni wa maisha ya chini kweli. Kwa watu ambao hawana pesa, mimi ni miongoni mwao.
Ntajo naje gusaba, ntimuzimpeze, ntajo naje gusaba, ariko ndi mu bantu baciriritse bafite ifaranga nkeya muri kino gihugu.
Sijakuja kuomba pesa, lakini mimi ni miongoni mwa watu maskini.
Ariko sijali, ntibintwaye umwanya, sindarara ndasinziriye, sindashinga inkokora ngo biragenda gute.
Lakini hainihuzunishi. Sijalala bila usingizi. Sijakosa usingizi, mambo yatakuwaje?
Nafashe rya jambo.
Nashika lile neno.
Ariko Mana ishimwe, hari umwene data umwe naribwiye ejo bundi, nawe nijoro yarampamagaye ngo ryaramufashije.
Kuna ndugu nimeambia juzi, amenipigia simu usiku, neno hilo limembariki.
Kuva 2009 na 2009, kuva 2009 20
Tangu 29 mwaka
FM 2009, nzavuga nihuse ga mwene data uramunyura.
2009.
Iyo nanezerewe nuko nzamera kamemaguza, nkavuga vuba nihuta,
Wakati nimefurahia sana, hivi ndivyo huwa naongea kwa haraka sana, inanishinda kutafsiri.
ariko nuko nguko ndivyo kuza wihangana, ndabivuga nitonze.
Mtavumilia hivyo tu, msikie yale mnasikia.
2009 nasomye urwandiko rw'Abaroma,
Mwaka wa 2009 nilisoma waraka wa Warumi zaidi ya mara 10 na nilikuwa nasoma namaliza narudia nasoma.
ndusoma inshuro zirenze 10 na nageze ndusoma nkaruhuka, ngarusoma nkaruhuka, mwongere nko inshuro ya gatandatu imara ya gatanu, ngera ahantu havuga igice cy'umunani umurongo wa 31 na 32, hazavuga ngo itarimanye umwana wayikunda Yesu Kristo, ngo ikamutanga ku bwacu, ngo mbese izabura ite kumuduhanana n'ibindi byose?
Nilipofika mara kama 15, 8:31, 34 inasema hivi: yule hakumnyima na maana mtoto wake Yesu Kristo akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutupatia na mengine yote?
Niba Imana yararekuye Yesu, nta kindi gihenze, nta modoka ihenze, nta nzu ihenze, nta zahabu ihenze, nta mwenda uhenze, nta mugore uhenze kuruta Yesu.
Kama Mungu amemwachilia Yesu, hakuna kingine chenye dhamani, hakuna gari yenye dhamani, hakuna nyumba yenye dhamani, hakuna dhahabu yenye dhamani, hakuna nguo ya dhamani, hakuna mke wa dhamani zaidi ya Yesu.
Ariko niba Imana yaratanze Yesu ikamutanga ku bwaje, niki kindi yo ni riba muri jewe, riba mu bugingo bwaje.
Lakini kama Mungu alimpeana Yesu, akampeana kwa ajili yangu, ataninyima nini ingine? Ikakuwa kwa nafsi yangu, ikiwa mazito kwangu, huwa anaambia Mungu, Mungu wewe ulinipatia Yesu, huwezi ninyima kingine.
Iyo byandemerereye nzabwira Imana ngo Mana, wewe wampaye Yesu, niki wonyima?
Kweli.
Iyo aguhaye Yesu niki kindi yo kwima?
Aliyekupatia Yesu atakunyima nini kingine?
Kubimenya ni bwo buzima, kubimenya ni bwo buzima.
Kujua hayo ndiyo uzima. Kujua hayo ndiyo uzima.
Bisama
Nina amani isiyokoma.
Ashira.
nduwiwe nawe nuwaje, arazi naje ndamuzi.
Mimi ni wake naye ni wangu. Ananijua nami namjua.
Kubimenya ni bwo buzima yo bisama.
Kujua hayo ndio uzima wangu. Nina amani isiyoisha.
Adashira.
Haleluya. Haleluya.
Kubimenya ni bwo buzima.
Asifiwe Yesu.
Yesu yaravuze ngo ngubu ubuzima data we, ngo niko ko bakumenya ko ari wowe Mana, ngo naje bakamenya umwana wawe.
Yesu alisema hivi, uzima ndio huu Baba, ni kujua kwamba ni wewe Bwana, nami wajue Mungu wangu.
Niyo shati, niyo pantaro,
Yeye ndiye shati, hiyo ndiyo trouser.
kumenya niyo kanzu, niyo visa.
Kujua ndiyo dress, ndiyo visa.
Uzi ko wamenya Yesu ukamutunga, Iyo wamenye Yesu ukamutunga, viza twirirwa turwanaho boza bazi gutsindira, bakayigutsindira.
Kujua hivyo. Ukijua Yesu na uishi naye, visa ambazo tunapigana nazo kila siku wakikupatia hii.
Koze Imana Yesu kuvuga aje bundi ngo nta gihugu yo kwaka mwo viza ngo akimwime.
Juzi kuna mtu alisema hakuna nchi ataomba visa wamnyime.
Apotre Gitwaza. Icyo ukeneye kumenya Yesu, ukeneye kwakira umwuka wera w'Imana nk'umuyaga w'imbaraga zibasha gusenya, zigasenya, zikabomoa.
Tunahitaji kujua Yesu. Tunahitaji kupokea Roho wa Mungu kama upepo wa nguvu ziweze kuvunja vunja, zibomoe, zivunja vunje.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Aye, haleluya we.
Amen.
Haleluya.
Atukuzwe Mungu wa milele.
Amen, amen.
Ahimidiwe Bwana wa milele.
Ahimidiwe milele.
Atukuzwe we.
Atukuzwe Kristo.
Atukuzwe Baba we.
Atukuzwe Baba.
Tegera atukuzwe Mungu wa milele.
Atukuzwe Yesu.
Ahimbaza Yesu.
Haleluya.
Ahimbaza Yesu.
Ahimidiwe Yesu.
Asifu Mwami w'abami.
Amen, amen.
Ashyirwe hejuru.
Ainuliwe juu.
Avugizwe impundu.
Ainuliwe. Haleluya, haleluya. Amen.
Ay!
Amen.
Kelaras.
Kalili Bwana.
Formerega yafa. Monga ya kutamende gani bala.
Ini wa dobela glory. Zu.
Tekisika. Nyega nyega wambaraga z'umwijima we.
Zobe. Mu izina rya Yesu.
Nyega nyega wambaraga z'umwijima.
Mu izina rya Yesu.
Nyega nyega wambaraga z'umwijima.
Mu izina rya Yesu.
Nyega nyega wambaraga z'umwijima.
Mu izina rya Yesu.
Kurwaho.
Mu izina rya Yesu.
Vanwaho mu izina rya Yesu.
Mu izina rya Yesu. Waweza tu maneno uzima ibadilishe yote.
Lauzi libadi hata usiyafanye ayo.
Hayo yote bado nitaamini.
Ese muza mwibaza iki? Bwana asifiwe sana.
Huwa mnafikiria nini?
Iyo mwibaza umuntu atangira agatangira ari umuriro, agatangira yarashushe, akavuga iriya mvugo ya none muvuga ngo yahitinze.
Mtu akianza na moto, akiwa na moto mingi, anasema huyu amevuma kwa sasa.
Umuntu aragira gute? Ko imyaka yagenda akazagenda azima, akazima akazima gahoro, akazima karuha gahwera.
Vile miaka inasonga anaenda akizima zima. Anazima, anazima polepole. Kisha anaisha kabisa.
Akaba kwa kundi Mukristo yavuze ngo yageze mu gihugu cyitwa ngo umutima uravye.
Anakuwa kama ile story Kristo alisema.
Ba mutima ukuntu ba mutima uravye abaza basa. Mutima uravye uhwereye, mutima uhwereye, Suzana we.
Moyo umekatika. Moyo umefariki.
Uhwera, moyo unayozimia. Moyo wa kuzimia, moyo wa kuzimia zimia.
Alifika mahali hapo Mkristo.
Moyo wa kuzimia zimia.
Mahali moyo unazimia zimia.
Igihe kimwe bazamahagura ngo haleluya, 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 ukamubwira ngo yafashwe. Ngo haleluya, haleluya, haleluya. Ngo ntanze igitenge, ngo nanze ngo nza kukivuza.
Anasema haleluya, nimetoa hii, nimetoa hii.
Iminsi ingahe basagara bareba kwitabo cy'ikanisa. Taheruka gutanga icyacumi.
Siku ngapi hata uangalie kwa kanisa wanakuta hata fungu la 10 atoe.
Dayimoni umutima urasa yaramuteye. Tumuhwereye.
Kasababisha moyo ukakatika.
Ahitinga agasara, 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 agasara.
Anajifanya, anajifanya.
Uzi impamvu? Nta mwuka wera uba muri we nk'umuriro.
Unajua kwa nini? Mtu huyo hakuangi na roho ndani yake.
Nk'umwuka uba nk'umuriro uhora waka.
Moto ukiwa ndani yako inawaka tu.
Moto umewaka leo.
Moto unawaka.
Moto wa kazi wa Bwana. Imana yabwiye Aroni. Irambwira ngo Aroni we,
Yeah.
Aaron,
ngo umuriro ntukazime.
moto usizime.
Tukagira gute?
Usifanye nini?
Gituma wazimye.
Mbona ukazima basi?
Gituma wazimye. Uko watangiye upendo ule ule, upendo ule kwanza uracyawufite.
Vile ulianza bado uko na huo moto.
Imani yele kwanza uracyayigira.
Bado uko na ule ufunuo ulikuwa nao.
Benshi barazimye.
Ulizimiwa.
Titubaye mu mwuka wo guhitinga,
Hatuko katika roho ya kuvuma.
tubaye mu mwuka wo kuba twuzuye imbaraga z'umuriro.
Ni katika roho ya kujaa nguvu za Mungu.
Icaniro tuva mu mbaraga, tuva mu bwiza tuja mu bundi.
Tuko kwenye nguvu nguvu tu. Kutoka kwa utukufu hadi mwingine.
Uko duhishura Yesu none siko tuza tumuhishura.
Nafunuliwa Yesu leo na kesho.
Yesu agira face nyinshi,
Yesu anakuwa na sura tofauti.
Kweli.
ariko Yesu ni mwiza.
Yesu ni mwema jameni.
Yesu ni mwiza we.
Yesu ni mwema kweli.
Yesu ni mwiza we.
Yesu ni mwema jameni.
Yesu ni mwiza.
Yesu ni mwema.
Ila
Yesu ni mwiza we.
Yesu ni mwema.
Yesu ni mwiza.
Yesu ni mwema.
Aiwa!
Haleluya.
Ngo birashoboka ko umuntu yofira,
Inawezekana mtu afie,
ariko ngo upfuye ngo yapfa gupfira umukiranutsi.
lakini ukifa basi ufe ukiwa mwenye haki.
Ariko Imana yerekanye urukundo idukunda kuva kera, nubwo yadupfiraga tukiri abanyabyaha, nawe irakura birakuzana ngo ifite za ngeso.
Mungu pia anatupenda tangu zamani. Alitufia tukiwa wenye dhambi.
Ayi wewe, ndanezerewe n'ukuri kw'Imana.
kweli.
Nimefurahia sana hakika.
Nishimye we, iyo nishimiye agakiza we,
Amen, amen.
Nikifurahia wokovu namna hii, huwa nafurahia wokovu.
nza nishimira agakiza ya ese nari kuba nde jewe wagapfubyi katagira ana kagakene iza gucungura abakomeye nogezweho ryari, nogezweho ryari?
Mimi ningalikuwa nani? Mimi yatima maskini. Maskini vile. Angekuwa aliokoa wenye nguvu, mimi ningalifikiwa lini?
Ariko Yesu ko ari umutunzi w'imbabazi.
Lakini Yesu maana ni mwenye rehema nyingi. Haleluya.
Hallelujah.
Umutunzi w'imbabazi.
Ararigaye la safo.
Lokria sikaria bende bwari yakota.
Nari ngiye gutora igikapu ngo ntahe,
Nilikuwa nataka kuchukua kikapu changu niende nyumbani.
ariko kubera ko mwaje kunyita ngo ndi umusazi,
Lakini maana mtaniita mwenda wazimu.
kandi nta dose y'ubusazi mfite,
Mimi sina dosi ya wenda wazimu.
kanyihakane nyihangane.
Acha nivumilie tu. Nivumilie.
Wowe urimo gukinisha agakiza,
Nyinyi mnachezesha wokovu.
Imana igufashe uyu munsi.
Mungu akusaidie kwa kweli.
Wowe urimo gukinisha agakiza, wowe urimo gukinisha igikorwa Yesu yakoze, wowe uzi ukinisha ukabikinisha ukabivangavanga.
Nyinyi mnachezesha wokovu. Na mnajua kile Yesu alitenda. Na unayachezesha wewe. Unayachanganya na mengine.
Imana ikugirire neza.
Mungu akutendee wema tu.
Ariko nguhaye itangazo ryiza, Yesu ni umukunzi wawe, Yesu aragukunda ukuri kose, Yesu aragukunda.
Lakini tangazo nakupatia. Yesu ni mwenye rehema na kupenda. Kwa kweli, bila ulivyo Yesu anakupenda tu.
Utunzi w'imbabazi.
Abandi batunze amafaranga, iwe atunze imbabazi.
Abandi batunze amafaranga. Pasiteri anyunguye ijambo ryiza.
Moketika
Abandi batunze izahabu, abandi batunze amafaranga, abandi batunze inka nyinshi n'ibindi, ariko Yesu ubutunzi bwiwe
Wengine wana dhahabu, wengine wako na pesa, wengine wako na ng'ombe wengi,
atunze imbabazi.
atunze imbabazi, arashaka gukunda.
lakini Yesu ana rehema, bado anakupenda.
Nicyo gituma ugenda ukarara ukora amanyanga, bwaca mu gitondo ikakureka ukabyuka neza, ukarya ugahaga, ugakora amanyanga ikakureka ukabyara, ugakora amanyanga ikagutsinza ikakugira neza.
Ndio maana unaenda unafanya makosa yote, unaamka vizuri tu, unakula unashiba, unafanya makosa mengi, lakini unazaa tu, unafanya makosa alafu anakutendea wema tu, si kingine, ni maana amejaa rehema.
Nta kindi ni uko ari umutunzi w'imbabazi,
Zurusaidas somengariaras,
ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema,
Amen.
mwingi wa rehema,
Amen.
mwingi wa rehema.
mwingi wa rehema.
Umva ubuntu, ijambo ubuntu, neema, rigizwe n'amagambo ye gusa.
Neno neema, neema ina maneno haya.
Icyo bita ngo ni neema ni maneno mawili.
Kile wanaita neema ni maneno mawili.
Neno la kwanza ni upendo, neno la pili ni rehema.
La kwanza, rya mbere ni urukundo, rya kabiri ni imbabazi.
Imbabazi.
Amen.
Amen.
Twagiriwe ubuntu.
Ukineemika, hiyo nasema neema.
Ubwo buntu bavuga ni urukundo Imana yadukunze, ni imbabazi yaduhaye, ntacyo dutanze,
Ni upendo Mungu alitupenda, ni rehema alitupatia bila gharama.
Amen. Amen.
kuko ari umutunzi w'imbabazi.
Ni mwingi wa rehema.
Kweli.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Maramaza yewe, maramaza,
Lili basikari odegari
Amua.
reka ibyo ngibyo ntibigukerereje gusa, birakukereje gusa, biraguhemukije, ntacyo bizokumarira.
Acha hayo basi unafanya. Inakuchelewesha tu. Haitakusaidia kwa chochote.
Iki kigize akamaro ni ukwakira Yesu umwami n'umukiza, akakuyobora akagutegeka.
Kile kina faida ni kupokea Yesu kama Bwana na Mkombozi.
Ya ulimwengu yatapita,
Ibyisi
yatapita,
bizotambuka
yatapita tu.
lakini yeye
tabaki.
Ariko Yesu
ampendaye na kumcha atadumu milele.
azabaho iteka.
Bamwubaha bakagumana nawe bazakomeza kubana.
Daudi yaravuze ngo, aravuga ngo ndi mwanditsi wa Zaburi, sinzi ko ari Daudi, ndize aravuga ngo abo ngabo ngo bazakomeza kwera, ngo habe
Daudi alisema, ni mwandishi wa Zaburi, sijui kama ni Daudi, akasema wataendelea kutakaswa,
Ni Daudi, ni Daudi kugira
n'ubusaza bwabo. Ni Daudi, ngo bazakomeza kugira gute?
watazidi
amakaka
Bazakomeza kugira amakaka.
kuwa na nguvu.
itoto
Aravuga kuri Zaburi ya 15, aravuga ngo ninde uzahagarara ahera h'Imana, ngo ninde uzatura ahera h'Imana?
Zaburi 15. Nani atasimama patakatifu pa Bwana? Nani atasimama patakatifu pa Bwana?
Aravuga ngo ni abagenda bakubabwira gute?
Ni wale wanafanya nini?
Ni abakora ibizo gukiranuka no gukiranuka,
Ni wale wanafanya ya
gukiranuka
ngo bakagenda batunganya, hanyuma ngo bakavuga iby'ukuri
haki, wanaenda wakikamilishwa, alafu wanasema
uko biri
ngo kuko biri mu mutima wabo.
ukweli kama ilivyo moyoni mwao.
Ngo icyo yarahiriye neza, ngo abe niyo yomugirira nabi, icyo mugirira nabi ntaza yivuguruza,
Kila aliapa vizuri, hata kimtendee vibaya, kila aliapa hata kosa
ntazayivuguruza
azavuga ngo kama mbaye
kukifanya.
mbaya
mbaye.
zomekela by
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya.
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 Turacyari kujya mu mwuka nk'umuyaga,
Bado tuko kwa roho kama upepo.
ngugira ibikorwa bigaragara.
Anatenda kazi zinaonekana.
Igira iki? Ibikorwa bigaragara, palpable, wokoraho.
Kitu ambacho unaweza guza.
Mwuka Wera azakora ibigaragara, palpable.
Roho anafanya vitu ambavyo vinaonekana.
Tubisome mu ijambo ry'Imana.
Tusome kwa neno.
Haleluya,
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yohana 3:8.
Yohana 3 mstari wa 8.
3:8 papa.
Yohana 3:8.
Umuyaga uhuha aho ushaka,
Umuyaga uzuhuha ushaka,
ukumva guhuha kwawo,
ukumva guhuha kwawo,
ariko ntumenya aho uva cyangwa aho ujya.
umenya uva niyusha.
Niko uwabyawe n'umwuka wese amera.
Sasa tubona ibiti ukazibona ko biragira gusa bimera.
Huwa mnaona miti tu inaenda kulia kushoto.
Biragira gute? Rindi rimwe ikabifata amazu, ibisenge, ikabiterura, ikabishugunya.
Wakati mwingine inabomoa hata manyumba, inatoa paa.
Tuzabona umuyaga utuzugira. Ubwo wabonye umuyaga uzugira gute ntuboneka.
Upepo hauonekani, lakini kazi unafanya zinaonekana.
Ariko ibikorwa byayo bikagira gute? Bikagira gute?
Kazi zake zinaonekana.
Kagaragara.
Rimwe na rimwe ushobora kuba kutabona kubona ko umwuka kurimo.
Mara zingine unaweza kuwa huoni roho wako ndani yako, Lakini ukiona upendo uko nao, ama rehema unasamehe wengine, kuvumilia uko nayo, wema ambao unafanyanga inaonyesha kwamba Roho ako ndani yako.
Ariko urukundo wera imbabazi uzubabarira, kwihangana ugira, kugira neza ugira, bikerekana ko wa mwuka w'Imana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Hari imiterere myinshi cyane iranga abantu bakijwe n'umwuka wera w'Imana.
Kuna mienendo mingi inaonyesha watu walipokea Roho wa Mungu.
Muterere wa mbere, ngo bazabumva ijwi ry'Imana.
Ya kwanza, huwa wanasikia sauti ya Mungu.
Amajwi ni menshi.
Sauti ni nyingi.
Hari amajwi agera kuri 12 azavuga.
Kuna sauti kama 12 huwa wanasema.
Hari iry'Imana, hari irya Satani, iry'abadayimoni, hari iry'umuntu, hari iry'amarangamutima, hari iry'ibihe umuntu anyuramo, hari iry'igihe cy'ibigeragezo anyuramo.
Kuna sauti ya Mungu, kuna ya shetani, kuna ya mapepo, ya mtu, ya hisia. Kuna vitu mtu anapitia. Kuna ya majaribu unapitia.
Ayo yose ni amajwi.
Hizo zote ni sauti.
Ariko kumenya gutandukanya ijwi ry'Imana.
Lakini kujua kutenganisha sauti ya Mungu na zingine.
Haleluya.
Amen.
Ijwi ry'Imana riza ritanga ibimenyetso.
Sauti ya Mungu inaleta ishara zake.
Ritanga iki?
Inaleta nini?
Ibimenyetso.
Ishara.
Cyo gituma jewe ntazapfa kwemera ngo umuntu yambwiye ngo yeretse.
Ndio maana mimi siwezi kubali tu mtu ameniambia ameonyeshwa. Hapana.
Niki kibwiye ko atari Satani yavuze?
Ni nini imesema? Si shetani amesema.
None se ugaburira umuntu ukamuheza mayonnaise akarya agahaga, ukamuheza inyama nziza agateka akarya agahaga, ugira ngo ni umugabo wese wapfa guhanura ibiryo yagenze neza.
Sasa unaweza patia mtu mayonnaise kule ashibe, umpatie nyama nzuri ya kule ashibe, alafu akose kutabiri kile unataka.
Ntiyobona wa wundi ati urabarikiwe vizi iraje rero
Na atasema visa inakuja, mazuri yanakuja.
kandi nta vizi ihari fi.
Na hakuna kitu Mungu amesema.
Narabasekeje ejo bundi.
Niliwachekesha juzi.
Haleluya.
Amen.
Nasekeje abantu aho nakivana narindi.
Nilichekesha watu na Kivale mahali nilikuwa.
Kenshi bigeze kuduhamagara hanze.
Tuliwahi pigiwa simu.
Twari tugishikana Nairobi.
Tulikuwa tumefika hapa Nairobi.
Yewe musengera Imana amasezerano nakuye i Burundi yanze gusohora none ngeze muri Amerika yanze gusohora.
Tuombe sana.
Ngo tumusengere Imana gusohoza amasezerano yiwe.
Tuombe Mungu atimize ahadi zake.
Saba mukecuru reka dusenge. Aduhamagara twari Masayina, twari kumwe na Bishop.
Nikasema sawa tuombe. Tulikuwa Masai na Bishop.
Turasenga turasenga n'abandi nk'abangahe.
Tukaomba tukaomba na wengine wangapi?
Kurura nk'abandi bangahe ntavuze twajanye kuja gusenga.
Tulikuwa na wengine sitasema ni kina nani.
Imana irambwira tubwira ngo sinigeze mvuga.
Mungu akaniambia mimi sikuwahi sema kitu.
Sinigeze mvuga pi.
Sikuwahi sema kitu hata kimoja.
Mugende mubaze iyo bikuye kandi kimenye ikimenyetso.
Na ishara ya hayo,
Afite inkovu mu rubavu yakomerekejwe n'igiti ruguru.
ako na kovu hapa ameumizwa na mti.
Mugende mubaze ko atayifite, niba ayifite mubwire ngo nta masezerano.
Muulize kama hana.
Niba atayifite mubwire ngo nabeshe.
Na kama ako nayo mjue kwamba hakuna ahadi.
Turamuhamagaye nimugoroba.
Tukamuita jioni, mama,
Mukecuru, hari inkovu ufite mu rubavu? Ati ndayifite.
je, uko na kovu mbavuni?
Bigeze gutema igisambu umugano ngiye gutongora umugano uranyica.
Waliwahi kata shamba mti ukanidunga.
Ati n'ubu ndayigira.
Sasa niko na hiyo kovu.
Urayifite? Ati aho Imana yatubwiye ngo nico kintu cyaduhaye ikimenyetso. Imana ntiyigeze ivugana nawe pi.
Mungu ametupatia kama ishara kwamba yeye hakuwahi ongea na wewe.
Gende wiheburire, wiheburire. Ntiyigeze ivugana nawe.
Hakuwahi ongea na wewe kitu chochote.
Ayo ni amahuri wicaye yose asa amasezerano.
Hizo ni habari zako tu ulizituambia.
Ko barunaka n'abarunaka bampamagaye aho twebwe Imana yatubwiye uratuzi kwanza turatuzi. Imana yatubwiye iyo nkovu ntiwayikomeretse, ntiwayikomerekejwe n'igiti.
Mungu ametuambia kuhusu hiyo kovu uko nao na si uko nao.
Imana ntiyanatubwiye gusa ngo ni inkovu wakomere, yatubwiye ngo yikomerekejwe n'igiti.
Ana ametuambia uliumizwa na mti.
Uhebure.
Sasa hakuna kitu pale.
Nawe waba wicaye ku masezerano ariko Imana itaravuze, ari amahoro.
Nawe labda umeketi kwa ahadi na Mungu hakusema neno.
Ariko Imana ivuze izitanga ibimenyetso bigaragara.
Lakini Mungu akisema huwa anatoa ishara zake ambazo zinaonekana.
Uzabuka Gidiyoni. Gidiyoni yavuga ngo niba ari wowe uvuze Mana, niba ari wowe uvuze, niba ari wowe uvuze, nguru ndarurambika buce mu gitondo rwuzuye amazi, iruhande humutse, ndamenya ko ari wavuze.
Gideon alisema kama ni wewe umesema Bwana, kama ni wewe umesema, kama wewe ndio umesema, hii ngozi nitaiweka chini. Asubuhi kuwe imejaa maji, kando yake pawe pamekauka. Kama ni wewe umesema.
Mu gitondo asanga akundi arambwira ati nyemera nkongere nkugerageze, noneho uruhu rwumuke, uruhande haba amazi.
Asubuhi akakuta iko hivyo. Akasema nitajua vipi ni wewe bado. Sasa ngozi iwe imekauka, kando kuwe na umande.
Biraba ngo bibe, aravuga Gidiyoni aravuga ati kweli ni Imana yavuze.
Ikakuwa hivyo. Akasema hakika ni Mungu amesema.
Ibibazo zakubwira uzusaba ibimenyetso kuko amajwi 12 tuzomenya iry'Imana n'itari iry'Imana.
Hivyo wanakwambianga omba wakuonyeshe ishara. Maana sauti 12 huwezi jua ya Mungu na si ya Mungu.
Aho hari uwo mbwiye,
Kuna mtu nimeambilia pale ndani.
hari uwo mbwiye.
Kuna yule amesikia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Cyakane tukuze kuja kuri iryo jambo turangize kurya nyuma.
Cha nne tumalizie pale.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Cyanyuma ngo uzutanga ibikorwa
Cha mwisho, unaleta matendo ambayo yanasababisha uishi.
bibeshaho, bitanga ubuzima, bibeshaho.
Matendo ambayo yanatunza.
Ibyo ivuga, ibyo ivuga, ibyo usezeranye ni ibikorwa bibeshaho.
Yale anasema, yale umeahidi, ni matendo ambayo hutunza wengine.
Tubisome mu ijambo ry'Imana, tubisome mu ijambo ry'Imana, mu ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Bwana. Tusome neno. Tusome neno.
Ezekiel 37 umurongo w'icyenda kugeza kwa 10.
Ezekieli 37 9 hadi 10.
Ezekiel muhanuzi
Ezekieli, nabii Ezekieli.
37.
Umurongo w'icenda kugeza ku 10.
37 mstari wa 9 hadi wa 10.
Numara usimbuka usome wa 14.
Alafu turuke 14.
Maze arambwira ati,
Ndipo aliniambia.
Maze arambwira ati,
hanurira umuyaga, hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti, uko niko Umwami Uwiteka avuga ngo,
ubwira umuyaga uti, aha,
uturuke mu birere bine wa mwuka we,
turuke mu birere bine wa mwuka we,
uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.
uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.
Amen.
Amen. 14 wasomye.
14. Kandi nzabashiramo umwuka wanjye mubone kubaho,
Kandi nzabasha mu mwuka wanje mubone kubaho,
nzabashira mu gihugu cyanyu bwite.
nzabasha mu gihugu cyanyu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwuka ubeshaho.
Roho anayefanya tuishi.
Imana umunsi irema Adamu, ngo bagiye babumba ubutaka barabujana bwegeranya, bamaze kubwegeranya umuntu ngo aba murambo gusa uri aho ngaho.
Siku Mungu amemuumba Adamu, walileta matope pamoja wakajenga, wakaumba mtu. Baada ya kuumba mtu, mtu akakuwa mwili tu uko pale.
Ariko Bibiliya ivuga ngo amuhumeke umwuka w'ubugingo
Lakini Biblia inasema akampulizia pumzi ya uzima.
mu mazuru,
Akakuwa na joto.
ngo umuntu aba ubugingo buzima.
Na mtu akapata maisha, uhai.
Imana ibwira Ezekiyeli, Isirayeli yagereranywa yari imaze gupfa mu buryo bw'umwuka,
Kaambia Ezekieli, Israeli ilikuwa imekufa kiroho.
yaza ahanura hejuru yo guhemburwa kwa Isiraheli.
Alikuwa na tabiri kuhusu kufufuliwa kwa Israeli.
Irabwira ngo Ezekiyeli we, reba, reba, ese ariya magufwa yari mu kibaya yo kongera akabaho?
Kaambia Ezekieli, tazama, tazama, ile mifupa ilikuwa kwa mahali wapi?
Ezekiyeli aravuga ngo ni we ubizi Imana.
Ezekieli akasema ndio unajua.
Imana arahanura ubwa mbere, igufwa ryegera irindi gufwa, ukuboko kwegera ukundi kuboko, imitsi itegera irabarika n'inyama ziraba, ngo ikibaya cyose kiba imirambo, bonde lote.
Katabiri mara ya kwanza. Mfupa ikakuja karibu na mfupa mwingine. Mkono ukakuja karibu na mkono mwingine. Kila mfupa ukajiunga na mwingine. Bonde lote.
Haleluya.
Amen.
Rimaze kuba imirambo,
Ilipokuwa mili pale,
ngo arambwira ngo ngawe hanura, uhanura impande zine z'isi zose, uhanura umuyaga ngo uze winjire.
akasema sawa, tabiri. Utabirie pande zote nne, upepo uvume.
Ezekiyeli arahanura, umwuka uraza winjira muri ya mirambo, umuntu wese ahagarara ku kuguru kwiwe.
Ezekieli akatabiri. Pumzi ikakuja, kaingia kwa ile miili. Kila mtu akasimama kwa miguu yake.
N'ubu dufite imirambo myinshi ikeneye guhanurirwa, kuko hari urupfu, ari impfu zibiri,
Hata sasa tuna mizoga mingi inahitaji kutabiriwa. Maana kuna kifo mara mbili, hata ni tatu.
ndetse n'izitatu. Hari urupfu rw'umubiri, ubugingo gutandukana n'umwuka,
Kuna kifo ya mwili, uzima kuachana na mwili, nafsi inaachana na mwili.
nafsi na mwili. Urupfu rwa kabiri ni urupfu rwo mu mwuka.
Kifo ya pili, kukufa kiroho.
Rwa gatatu ni urupfu rw'iteka.
Ya tatu, kifo ya milele.
Haleluya.
Amen.
Urupfu rwo mu mwuka ni igihe umuntu atagisenga, ni igihe atacyumvira Imana, ni igihe yaretse Imana, ni igihe za nyamaswa zose zinjiye mu mubiri.
Kifo ya kiroho ni wakati mtu aombe, ni wakati atii Mungu, ni wakati ameachana na Mungu, ni wakati hizo minyama yote wanyama wameingia ndani ya mtu.
Muzamusoma moyo wa mtu, Moyo wa mtu, inzoka zikinjira,
Mnakumbuka ile picha ya moyo wa mtu?
twa nyamaswa zose tukinjira twose
Kulikuwa na wanyama wengi ndani ya moyo huyo.
rwose, imisambi ikinjiramwo. Umusambi nibaza bita ngo niki harya duza mu Giswahili, Wa ya nyoni ndende iza yibona cyane,
Zile ndege za Uganda
iza yibona cyane kubera amashara, ubwiza bwayo bw'amashara yayo, uzamuboneka imifurika igenda yarinze cyane za mirimbo.
zinakuanga na maringo sana.
Sobanura ngo ni icyaha cy'ubwibone, cyacike cy'ubwibone. Ibyo byose umuntu aba yarapfuye, ariko iyo umuntu yahembutse, urukundo ruza ruza, kwihangana kukaza, amahoro akaza, akaza.
Wakati huo mtu amekufa, lakini mtu akiwa hai, upendo unakuja, uvumilivu unakuja, amani inakuja, inakuja.
Iyo umuntu yakiriye umwuka nk'umuyaga, aza yongera kwakira ubuzima.
Ukipokea roho kama upepo, mtu tena anaongeza kupokea uhai.
Haleluya!
Haleluya.
Hey!
Amen.
Amen.
Peruka guhura n'umudiyakoni wano runaka, mudiyakoni rundu runaka,
Tulikutana na shemasi siku nyingine. Shemasi moja
mudiyakoni kwitwa Imana uza wicaza abakristo,
ambaye ukiatisha Wakristo kanisani,
agashyira meza, agashyira imeza hano imbere, ameza.
anaandaa meza ya Bwana.
Mudiyakoni we, ngo mare musanga ahantu dabora ukuntu yari yambaye konyine, hakika ya Mungu nta wo mutandukanye n'uvuye mu kabari.
Deacon wa kweli. Alafu nikamkuta mahali bila alikuwa amevaa tu. Hakiwezi mtenganisha na mtu ametoka kwa baa.
Cya kabiri, amagambo yaza avuga, nta wo mutandukanye na mu kabari.
Cha pili, maneno alikuwa anasema huwezi mtenganisha na watenda dhambi.
Abo bari kumwe. Cya gatatu,
Wale walikuwa pamoja tatu.
naje kugira ubuhanya, naje kugira umwaku,
Nilipata bahati mbaya.
izumwe bikurikira gusengera iwabo,
Wiki iliyofuata nikaenda kushiriki kwao.
mpura nawe ari we wicaye hariya karagicaza.
Nikakutana naye pale anaketisha watu mlangoni.
Ntawe nciriye urubanza. Ntawe nciriye urubanza kabisa.
Sijahukumia mtu mimi.
Ariko Paulo hari ijambo yabwiye Abakolosayi.
Lakini kuna neno Paulo ameambia Wakolosai.
Aravuga ngo mugende uko bikwiriye ab'umwami.
Kwambia mwende vile inafaa kama watoto wa ufalme.
Mugende uko bikwiriye ab'umwami.
Mtembee vile inafaa kama watoto wa ufalme.
Munezeze muri zose.
Muri zose.
Mpendeze kwa mambo yote.
Mwunguke imbuto z'imirimo myiza.
Mkizaa mazao ya matendo mema yote.
Yose. Hanyuma nimwunguka kumenya Imana. Hari uko bera baza bagenda.
Lakini wengine vile wanatembea.
Hari uko abakristo baza bagenda.
Vile Wakristo wanatembea.
Hari uko baza bavuga.
Vile wanaongea.
Hari uko baza bavuga.
Kuna vile huwa wanaongea.
Haje imvugo ubu nyine.
Siku hizi kuna lugha wanatumia.
Ngo ubukristo ni mu mutima.
Ati Ukristo ni moyoni.
Wese ngo ubukristo ngo ni mu mutima.
Ukristo ni kwa moyo.
Umusaza waraye usaze Mpyisi. Umusaza waraye upfuye Mpyisi.
Yule mzee ameaga Rwanda Mpyisi.
Umuhungu ngaye kumubwira ati niko Mzee.
Walimuuliza mzee,
Ese umukobwa w'isura nziza, n'umuti w'umutima mwiza, umuntu yoshaka uwu?
msichana wa sura nzuri na mtu wa moyo nzuri, mtu anaweza oa mgani?
Mpyisi yamubwira ngo wagifu.
Nziza akasema wewe mjinga.
Vuga n'abantu. Wewe wari wagera mu mutima w'umuntu wowe?
Wewe umewahi ndani ya moyo wa mtu?
Vuga n'abantu.
Upumbavu tu.
We wari wagera mu mutima w'umuntu wowe?
Uliwahi fika ndani ya moyo wa mtu wewe?
Reba inyuma uhabona.
Nyuma ambapo unaona.
Naho imbere nta wari wahagera.
Angalia nyuma, lakini ndani ya moyo hakuna anayejua.
None se twe twari twagera mu mutima wawe ngo tumenye uko uba?
Kuna mtu ameingia ndani ya moyo wako tujue vile iko?
Ibizatubwira umutima wawe uko umeze ni ahangaha.
Ni hapa nje huwa tunaona.
Kuko Bibiliya iravuga ngo ibyuzuye mutima ngo ni byo bisesekara ku kanwa.
Maana Biblia inasema yaliyojaa moyoni inaonekana nje kwa kinywa.
Kweli.
Ariko umwuka uzurema.
Lakini roho utazama ndani.
Nagiraga amahane mwa bakristo.
Nilikuwa na fitina enyi wa Kristo.
Umunsi ntera mboniga amabuye ntitwari kumwe nawe.
Siku nimerushia kijana moja mawe.
Kuri Madeko. Twibuke umunsi ntera mboniga amabuye. Ndakanya gato twari kumwe nawe.
Rubona anakumbuka hayo.
Yarankubise ngo akubite mbwira mboniga, ndamubwira ngo mboniga iyi nkoni ukubise nintagutera amabuye ngo nintayikwishura ubu uvuge ngo so yarabyaye kurusha data.
Alinipiga nikamwambia kama sitakurushia mawe wewe, basi babako alizaa kuliko babangu.
Ni amasoho nangana k'imyaka y'imyaka 15 ari umugabo dede utuyoboye.
Nilikuwa na miaka 15 naye alikuwa ni mzee.
Ni amasoho. Ikigo cyose cyuzuye ubona yari umuyobozi.
Shule yote ilikuwa imejaa watu.
Ni amatora amabuye. Titaye ngo abanyeshuri muri classe nitaye ubuye vrri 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 vrri.
Nikachukua mawe. Nikaanza kurusharusha mawe.
Primaire yose nize naho nabaye yose iyo twaje gufunga nageze nitwaza inkoni.
Primary yote nilikuwa nabeba mti.
Mwa bakobwa cyane bageze ibitabo nkamwe mutane billet. Kama tangira gukubita titwaje umwana.
Nilikuwa napiga watu tu kuwapiga.
Umuntu yigeze kunkubita ndusha imbaraga.
Mtu amewahi kunipiga akiwa na nguvu kuniliko.
Ndamubwira ngo habe niwinyica akankubita akamponda yanyishe hasi. Ndamubwira ngo sinkuririra singuhunga kandi nzobikwishura.
Alikuwa ananipiga akiwa amenikalia, lakini nasema sitakulilia na nitakulipa tu.
Ngo buce nja kumutega avuye ku ishuri.
Siku moja nikamgoja akitoka shule.
Niba soko kuri 10. Ndagenda ngo aturuke hariya.
Nilipoona anakuja,
Amahirwe yo nararimutenda riranega rikubita mu ihuzo riratambuka. Icumu kaboneka sogokuru.
nikamrushia mkuki.
Umwana wose urahagarara urakura wose urahagarara. Ngo mare namaci wabo naritora nci wabo nasa na nyina bari. Ndababwira ngo umugabo baza nsanga batoye inkoni.
Nikapitia kwao, nikaketi na wazazi.
Ndababwira ngo umugabo anyegere.
Nikasema yule ambaye ni mwanaume anikaribie.
Habura unyegera abagabo bakuru ndi umwana w'imyaka 14. Habura unyegera.
Nilikuwa na miaka 14 nikakosa mtu wa kuja kupigana nami.
Ariko ayo mahane yose yarashize fi zanyoberwa iyo yagiye.
Lakini siku hizi yote iliisha.
Yagiye. Ariko nta kindi.
Sijui ilienda wapi.
Yesu yageze mu njira.
Lakini Yesu
Amen.
Yesu yangiriyemo.
alifika ndani yangu.
Nk'umuriro, Mwuka Wera nk'umuriro warabitwitse.
Yesu ubu nyine abe ariyo ntuka nabwiye ejo bundi nabwiye abantu ntantu habe n'ubu nimba ari kimenyi mbagura ngo ndakubesha uzogera pari musonone uzogenda utega ahantu runaka no kuntuke uzuve ko nzogusubiza.
Siku hizi niliambia watu yule anataka kunijaribu aseme mahali anitukane alafu asikie kama nitamjibu.
Sinzamenya amahane yagiye ariko niki nta kindi ni Yesu wabikoze.
Sijui fitina ilienda wapi, lakini najua ni Yesu alitenda.
Ni umwuka ubeshaho.
Ni Roho anasababisha tuishi.
Ni umwuka uzana ubugingo.
Ni Roho anafanya tuishi, analeta uzima ndani yetu.
Vuga ijambo rya nyuma ndangiza.
Neno la mwisho nimalize.
Hari hasigaye ayandi ariko reka mvuge umwuka nk'inuma.
Ilikuwa zimebaki nne, lakini seme roho kama hua.
Inuma murayizi? Njiwa. Njawa uwa.
Njiwa, njiwa.
Njiwa uwa. Bose Kiswahili arabivuga.
Roho kama hua.
Uwa. Haleluya.
Amen.
Injiwa yo ndayivugamwo amagambo agera kuri angahe nihuta cyane. Ndangiza.
Nitasoma maneno mangapi kwa upesi sana.
Ibiza biranga. Ijambo rya mbere.
Neno la kwanza
Ngo ni inyoni igira isuku.
ni ndege.
Usa musafi.
Ndege yenye usafi.
Iyo ugiye kuyorora azashaka igisahani cyangwa iki akashira hariya.
Ukitaka kufuga hua, unatafutanga mahali unaweka kwa nyumba.
Akazashyiramo amazi zatasi kazagira gute?
Unaweka maji ndani. Zikirudi zinafanya nini?
Zikaza ibigori bikoga.
Huwa zinaoga.
Zikoga. Ikunda isuku cyane.
Inapenda usafi sana jiwa.
Bisobanurwa ngo umukristo wakiriye umwuka wera nk'inuma agira isuku.
Kumaanisha Mkristo aliyepokea Roho Mtakatifu kama huwa anakuanga na usafi.
Nta mwuka w'ubusambanyi ubamwo, nta mwuka w'ubuca ubamwo,
Hakuna roho ya uzini ndani yake. Hakuna roho ya mgawanyiko ndani yake.
agira isuku.
Ana usafi.
Agira inenesi. Azane.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Impamvu utagira inene, utagira ikintu utinya.
Kwa nini siku hizi huogopi chochote?
Turakira umwuka nk'inuma.
Hujapokea roho kama huwa.
Cya kabiri ngo niyo nyoni yonyine iza yubahiriza indowa.
Cha pili, ndio ndege uheshimu ndoa.
Biza bivuka ari bibiri, ikigabo n'ikigore.
Zinazaliwanga zikiwa mbili, mke na mume.
Eh?
Byamara bizamara gukura bigashakana.
Na zinaoana hivyo.
Kimwe muri cyo gipfuye gitekereza ikindi kizopfusha, cyakibura kikazagipfa kitarongera kandi.
Mmoja wake akikufa, inangoja ingine ifiwe. Akikosa wakufiwa, kitazeeka kama akijakutana na mwingine.
Umwanditsi wambwiye amagambo yarantangaje.
Mwandishi ameniambia maneno haya, nimeshangaa.
Yarambwiye ngo abakristo b'imperuka ngo bari mu kurushwa kubahiriza indowa n'inyoni.
Anaambia Wakristo siku hizi wanashindwa kuheshimu ndoa na ndege.
Murumva iryo jambo rikomeye?
Umesikia neno hilo?
Mwaryumvise? Ndarisubiramo.
Tarudia.
Ngo abakristo b'imperuka ngo bari mu kunanirwa kubahiriza indowa bakarutwa n'inyoni.
Wakristo wa siku hizi za mwisho wanashindwa kuheshimu ndoa, wanashindwa na ndege.
Inyoni.
Ndege.
Arambwira ngo yavuze inyoni ikintu byinshi zizazikora.
Akaniambia hivi, ndege vitu mingi hufanya.
Tubuza mwumva ashaka mu gitondo zinduka zizwigira mu gitondo.
Si unasikia asubuhi zikiamka zinaimba imba.
Ngo burya zizindurwa n'ibintu bibiri.
Huwa zinaamshwa na vitu mbili mapema.
Icya mbere ngo ziba zizinduka zishima Imana kuko yaziramukije.
Cha kwanza, zinaamka kushukuru Mungu maana ameziamsha.
Icya kabiri ngo ziba ziseka abantu bananiwe kuzuka ngo bashime Imana.
Cha pili, huwa zinachekelea watu wameshindwa kuamka washukuru Mungu.
Ziba zinduka kuduseka.
Zinaamkanga kutuchekelea.
Habe nanone zazise ziseka benshi.
Kuna wengi ndege huchekelea asubuhi.
Ndabesha?
Nimedanganya?
Ndabisubiramo.
Kweli kweli zadusetse
Tarudia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kama byuka mu gitondo, pesa igikapu abana muje ku ishuri, Mana ushimwe kuko waturinze n'amasaha tabizi no ngivyo.
Inaamka asubuhi,
Pesa igikapu genda muri.
hajui kushukuru mtu.
Ariko inyoni yose zindutse mu gitondo n'ibintu bibiri.
Lakini ndege zikiamka asubuhi zinafanya vitu mbili.
Ijambo rya mbere bazaje gushima Imana ko yaziramukijeho.
Kwanza ni kushukuru Mungu ameziamsha asubuhi.
Icya kabiri ngo zigaseka abantu.
Cha pili zinachekelea watu.
Twebwe turi inyoni tuhimbaza, namwe mureke guhimbaza, kandi tugira umwihariko wacu. Dawudi yaravuze ngo iyo ndebye ijuru n'inyenyeri n'ukwezi, ngo ari imirimo z'intoke zawe, ngo ese umuntu niki kumwibuka ukamugenderera, ngo washatse kumugira nk'Imana sigazaho gato.
Daudi alisema nikitazama mbingu na nyota na mwezi, mtu ni nani umkumbuke kweli? Ulitaka kumfanya kama Mungu, ikakosa kidogo tu.
Ariko uwo muntu akananirwa gushima Imana, inyoni ikazinduka kumuseka.
Lakini mtu anashindwa kushukuru Mungu, ndege kumchekelea.
Nanone yazindutse guseka benshi benshi, na benshi yabasetse.
Hata leo zimechekelea watu wengi. Kuna wengi zimechekelea leo asubuhi.
Uzoza wumva ijwigiriye mu gitondo mu wawe utarashima Imana, uzamufuka mushima Imana, ibaje kuguseka.
Ukisikia asubuhi ziko kwako na hujashukuru Mungu, amka, piga magoti, shukuru Mungu.
kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Cya gatatu igira akoya kano ijya inanyoya kaba mu kwaha,
Cha tatu, wakati manyoya, ile manyoya yake inakuanga hapa kwa mabega,
baza bakita ngo nakayonga bakwapa,
kwa makwapa ya hua,
kabamwo nakayonga bazigira bita ngo iyo bagashikuye
wakingoa hiyo manyoya,
wogashikurira hano mwiki, niyo woyijana Busiya izongera ikagaruka ikaza hahandi hahandi yakiriwe akayonga.
ukikangolea hapa mwiki, hata uipeleke Busia, lazima itarudi, irudi mahali pale pale ulingolea manyoya.
Bisobanurwa ngo umukristo wageze ku musaraba ntazavayo.
Kumaanisha hivi, Mkristo alifika msalabani, hawezi toka pale.
Niyo haje ibibazo ikagerageza kumwigizayo, agaruka vuba cyane asubira ku musaraba.
Hata kuwe na shida, inampeleka mbali, huwa anarudi haraka sana msalabani, anarudi kwa msalaba.
Impamvu utakiba ku musaraba, uracyafite akayonga.
Kwa nini uko kwa msalaba? Bado uko nako kanyoya.
Navuze ubutumwa bukakaye,
Nimehubiri mkapotelea mahali.
hariho nabwiye nabi cyane. I'm sorry for that.
Samahani sana.
Haleluya.
Amen.
Ariko ni lazima nimutumikie. Ishano kuri nje nintababwira ukuri. Si bafite abayiririmbye. Pisi mwe mwayiririmbye.
Ishyano
Ishano kuri nje nintababwira
ndakubwira ukuri, umunsi w'amateka Imana yabimbaza
Imana ya baza gasi za
bimbaza gatsindwa bavuga ukuri, nkunda bavuga ukuri bihangana.
nico fi. Injili si biashara. Injili si biashara.
Injili si biashara, ndio.
Ni neno lileta uzima kwa wale ambao wanaopotea.
Ni jambo rizana ubugingo kubari kurimbuka. Ubuzima.
Sinaje gushaka ifaranga hanga. Nta faranga naje gushaka.
Sijakuja kutafuta pesa hapa.
Naje kubwira ngo nawe ja ku musaraba ucibwa ku kayonga, tuzowuvaho, uzawugumaho.
Nimekuja kukwambia hivi. Nawe enda msalabani ung'olewe hiyo unyoya. Utakaa pale pale.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Icyakora muzahabwa imbaraga, Mwuka Wera niyabamanukira, kandi muzaba abagabo kumpamya.
Mtapewa nguvu Roho Mtakatifu akiwajilia, na mtakuwa mashahidi wa kunishuhudia.
Pentekosti igufashe kwakira umwuka nk'amazi.
Nikusaidie kupokea roho kama maji.
Pentekosti igufashe kwakira umwuka nk'umuriro.
Pentekoste kusaidie kupokea roho kama moto.
Pentekosti igufashe kwakira umwuka nk'umuyaga.
Hii Pentekoste kusaidie kupokea roho kama upepo.
Pentekosti igufashe kwakira umwuka nk'inuma rw'ubwitonzi.
Hii Pentekoste kusaidie kupokea roho kama huwa mtu mwenye utulivu.
Haleluya.
Ikindi kiyiranga cya kane ngo ni inyoni igira ubwitonzi cyane.
Kingine cha nne ni ndege mwenye utulivu mwingi.
Igira ubwitonzi cyane.
Ana utulivu mwingi.
Yewe umukirisitu amusanga mu rugo azatongana
Je, Mkristo unakuta nyumbani anazozana na mke wake, kelele kelele tu.
Tinya abantu batatu mu buzima, zahora mbivuga cyane.
Watu watatu naogopa kwa maisha.
Iyo nkumenye gutyo dusigara tubanye nk'abantu bavutse hano tuzi. Tinya umuntu w'indyarya.
Naogopa mtu mnafiki.
Indyarya igira amagambo 12 ayiranga.
Mnafiki ana maneno 12 kumuhusu.
Igihe cyose ngo yikubwiye A si kije kubwiye A.
Kila wakati akisema A hajamaanisha A, Amemaanisha B.
Kubwira B. Iyi ntigira inshuti ihoraho.
Hana rafiki wa milele.
Ntigira umwanzi uhoraho.
Hana adui wa milele.
Uwo bari kumwe uwo mwanya ni inshuti.
Yule wako pamoja ni rafiki.
Uwo batandukanye n'umwanzi.
Wakiachana na kuwa adui.
Cya gatatu kiyiranga Amen.
Cha tatu kuhusu mnafiki. Amen.
Haleluya.
Amen.
Igihe cyose ngo arangwa n'umutima w'ubwibone.
Wakati wote ana majivuno.
Agira umwuka w'iki?
Ana moyo wa nini?
Tinya indyarya.
Majivuno.
Iyo nkubonye w'indyarya.
Naogopa mnafiki.
Hari umuhungu twabanye kera cyane, twabanye kera kuva ku ruguru.
Nikikuona uko na unafiki.
Ejo bundi bushize ni ho namubonyeho uburyarya.
Juzi niliona mtu tuliishi naye ako na unafiki.
Nababwira ngo yewe nkubonyeho uburyarya.
Kaniambia nimekuona na unafiki.
Kandi kuva uwo munsi tubanye nyine nk'abanye mu nkambi.
Siku hizi tunaishi kama tu anaishi pamoja kambini.
Indyarya, indyarya ni mbi. Indyarya.
Unafiki ni mbaya.
Umuntu yakubwira ngo ndakwanze, sawa, ndagukunze ni sawa, uwo si mubi kabisa, ariko indyarya ntizi kwereka ko ikunze, ntizi kwereka ko ikwanze, ntizi kubwira ukuri, ntizi kubwira ibinyoma, ibyo zose ahora agushekerera.
Mtu anaweza kuambia nakuchukia, ni sawa. Nakupenda ni sawa. Ni sawa kabisa. Lakini mnafiki akuonyeshi anakupenda, akuonyeshi anakuchukia. Hakwambii ukweli, hakwambii uongo basi. Vitu vyote anakufanya tu, anajifanya mko pamoja.
Tiyo kubwira ayandi magambo yanteye ubwoba kuri wowe, ntaza kubwira intege nke zawe, ahora akubwira gusa ibyiza byawe.
Hakwambii udhaifu wako, anakwambia tu mazuri yako.
Indyarya tiyo kubwira intege nke zawe, izihora kubwira gusa imbaraga zawe, akagushimagiza ngo ni wowe wenyine gusa, yarenga ati gica rubasha
Hawezi kuambia udhaifu wako mnafiki. Huwa anakwambia tu uzuri wako. Anasema ni wewe tu. Lakini akitoka pale anakutukana na kulaani.
indyarya we, mwandyarya mwe.
Wanafiki.
Hari uwo mvuze?
Kuna mtu nimeambia,
Numara wakira umwuka wera kinuma izaguha ubwitonzi.
pokea Roho Mtakatifu kama huwa, atakupatia utulivu.
Ta Pentecoste ibe agaciro mu wowe.
Hii Pentekoste iwe ya dhamani kwako.
Genda usubire iwawe, usubire mu wawe, winire mu mutima wawe, umenye ngo si umwuka wera kweri, andimwo nk'amazi, andimwo nk'umuriro, andimwo nk'umuyaga, andimwo nk'inuma, andimwo nk'amavuta, amfite nk'imvura cyangwa ikime, byose ni itsenga.
Uende urudi kwako. Urudi kwako. Uingie ndani ya moyo wako. Uulize Roho Mtakatifu kweli uko huku kama maji kwangu? Uko huku kama moto? Uko hapa kama upepo? Uko hapa kama hua? Uko hapa kama mafuta? Ako kama mvua ama umande?
Uwo mwuka ndimo, niba ntawe ukurimwo.
Hiyo roho iko ndani yangu. Kama hayuko ndani yako.
Bibiliya iravuga ngo ninde ubuze ubwenge abusaba Imana, ibutanga kandi itishima.
Biblia inasema hivi. Nani amekosa hekima? Aombe Mungu. Ni yeye anapeana.
Niba ntawe ufite, pfukamubwira Imana ngo Mana umwuka wawe.
Kama huna, omba Mungu, mwambie Mungu nipe roho wako.
Ijambo ry'Imana baganza.
Neno la Mungu lidumu ndani yenu.
Amen.
Barikiwe sana.